Mi shule ningekuwa pia kidogo, ningesoma hata shule pengine zingine hata sijui term mbili mbili nikiendaga.
Eh.
Cause ulikuwa uko hii shule, lakini sasa unapata wasumbuliwa sana. Hii shule kijana, hey, wewe si ukuja, tutakulipia sijui kila kitu, tutakufanyia nini.
Mhm. Aha.
So hiyo kwa sababu najua kitu chochote kile ambacho unaona yenyewe ni kizuri, si watu wataanza kukipigania.
Yeah.
So that is what was happening.
Eh, true.
Yes.
Okay. Oya. So subscribe maze. Subscribe. Subscribe. Mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali. Wale walifanya vizuri jana, wale walifanya vizuri leo na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeia, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambaye unatusupport siku zote. Ukosi kuwatch show, una subscribe na una share na wajamaa, au sio? Upendo endelee kugrow. Na leo tuko privilege sana sana sana. Nimependa jezi yako. Kenya ex International.
Asante. Asante, asante sana. Yes.
Mazee mimi sijui nitasema nini lakini it was nice watching you.
Asante. We appreciate. We appreciate.
Alafu ulikuwa unavaa jezi supu sana.
Yeah.
Blue and white. The best jersey in the world. You introduced tupige story.
Mi naitwa Charles Elfas Okwemba.
Ehe.
Yes, haya ndo majina yangu.
Ehe.
Na majina manne actually. Charles Elfas Okwemba Makunda. Ndo jina la mwisho ya.
Okay. Ehe.
Yes.
Okwemba, wewe home ni wapi?
I'm born and bred in Busia, Busia County, town kwenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah, but my dad comes from hizo sides za Luanda.
Mhm.
Kunaitwa Emwaya.
Mhm.
So my dad anatoka kule, alafu mother yangu anatoka hizo side za Butere.
Mhm. Mhm.
Yes,
Okay.
so mimi ni Mnyore.
Okay.
Yes, Mkenya hailing from yeah, from Bunyore, Vihiga County.
Okay. From Bunyore. Okay.
Yes. Yeah.
Hii safari ilianzia huko ama safari ilianzia wapi ya ball?
Safari ilianzia vile nimesema, mimi ni mzaliwa wa Busia County hapo town. So nilipozaliwa hapo nikaanza skuli pale pale, so nimelelewa hapo, so safari ilianzia hapo hapo Busia.
Mhm. Mhm. Oh, maparo walikuwa walienda walikuwa wafanya kazi Busia ama ilikuwaje pale?
Ya mama alikuwa anafanya kazi hapo. Apparently my dad and mom walihamia kule Busia, so wakanunua makao kule, wakanunua wakaweza kujenga mahali pa kuishi na some rental places huko, so boma liko kule, lakini baadaye mama akawa amebaki pale, baba akawa anafanya kazi kule.
Oh. Aha. Oh.
Baba ambaye of course ni late, like we are going to 3 years tangu tumpoteze.
Aha. Aha, pole.
Yeah, may his soul rest in peace.
Yeah.
So yeye alikuwa anafanya kazi kule Uganda, Tororo. Yes.
Mhm.
Manake kutoka pale Busia hadi Tororo ni kitu kama masaa 2 hivi umefika.
Mhm.
So baba alikuwa anafanya kazi kule, but sasa pale ndio ilikuwa makao pale Busia town ya upande wa Kenya.
Okay. Aha. Okay. Wewe ndio first born?
La, mimi ni mtoto wa saba kwa familia ya watoto 11.
Da.
So I only have yes.
Timu nzima mzee. Eh.
Yes. Yeah, so mimi ni wa saba.
Ehe.
Niko na watoto kuna sita mbele yangu.
Ehe.
Wa kwanza, wa pili, watatu waliaga.
Okay, pole.
So as we speak right now niko na watatu mbele yangu. Watatu waliaga, wale wakubwa mbele.
Oh, ehe.
Sasa kuna wakubwa watatu mbele yangu, alafu sasa ndio mimi.
Ehe. Okay.
So kwa familia ambayo imebaki mimi niko pale katikati.
Mhm.
Manake nyuma yangu kuna watatu, mbele yangu kuna watatu.
Mhm.
So mimi niko katikati.
Okay. Ball iko kwa family?
Yes, ilikuwa kwa family.
Ehe.
Yeah, manake hata inspiration, my football journey inspiration alikuwa ilitokana sana na our second born ambaye alikuwa anaitwa Benson Musuku Okwemba.
Okay. Mhm.
Alichezea Chemelil, akachezea Sony Sugar kiasi, akachezea Shabana, akachezea Gor Mahia, alikuja kidogo alafu akatoka.
Oh. Okay.
Alafu akacheza pia pro football pale Uganda.
Okay.
Kampala, nini, KCC, Kampala City Council.
Oh.
Yes.
Okay, okay.
Yeah. So huyo ndiye alikuwa inspiration wangu sana.
Aha.
Alikuwa very talented, he was a highly talented, lakini pia yeye ni late.
Aha. Aha.
Yes, so yeye ndiye alikuwa inspiration yangu kubwa sana.
Okay. Okay.
Yes.
Mi the first time mimi nakuona, sita mimi nakuona ukiwa FC. Na nini yako inaniambia ulikuwa FC before, ukaenda upro ndio ukarudi.
Yeah. Yes, kweli, kweli.
FC ndio ilikuwa your first team Kenya Premier League?
No.
Aha.
Now nimezaliwa, nitakupeleka nyuma kidogo maanake nimezaliwa Busia, nikasoma Busia kuanzia nursery hadi darasa la nane.
Sawa.
Nilipomaliza mtihani wa darasa la nane, so nikajoin St. Mathias Busia Secondary School form 1. So apparently huyu ndugu yangu ambaye alikuwa anacheza mpira, our second born, alikuwa amesomea Kisii Itirio High School.
Ehe.
So alipoenda kule, so akawa anaulizwa kama ana mtu yote ambaye anacheza mpira ambaye angetumwa kule.
Aha.
So ndo akamwambia na ndugu yake mdogo ambaye ilikuwa sasa ni mimi. So that is how it happened. So nikajipata, so nimetoka Busia form 2. So ikabidi niende Kisii.
Okay.
Nilienda Kisii Itirio High School. So Itirio High School, so ilikuwa ni landmark decision I think in my football career. Manake kule level ya football ilikuwa juu kiasi kushinda huku Busia. Ya, manake pale kulikuwa na timu nyingi ambazo zilikuwa zinacheza madaraja ya juu.
Okay. Aha.
Ukiongezea hadi Kenyan Premier League.
Okay.
Yeah.
Aha.
So nilipokuwa hicho kidato cha pili ndipo kwa hizi tu game za shule, so nilikuwa na mashabiki wengi, unajua tu kipaji hakifichiki.
Aha. Aha. Eh. True, true, true.
So I mean eyes were all over.
Aha. Aha. Kuna sana kupigia. Aha.
So
Aha.
nikaanza kuwa natafutwa na teams kadhaa.
Aha. Aha.
Ya, kuna wale ambao wanataka, kulikuwa na Gusi Mwalimu hapo, kulikuwa na Kisii Posta na Shabana.
Aha. Aha. Okay.
So Shabana walikuwa wananitaka sana under coach pia marehemu Obwaka. Lakini kidogo nilikuwa mdogo sana manake I was 16 years. Yes, miaka 16. So yes, kipaji kilikuwa juu lakini I felt like it was not the right time for me to make the move.
Okay.
Ya kwenda kucheza pale juu. So nikaamua kusajili na Kisii Posta ambao walikuwa wanacheza equivalent of today's NSL.
Okay, okay.
Yes.
Aha.
So nikaanzia safari hapo.
Aha.
So to answer your question, timu yangu ya kwanza ya top flight football ama Kenyan Premier League ilikuwa ni Shabana.
Aha. Okay.
Yeah.
Oh, ah.
Manake niliwachezea Kisii Posta kidato nikiwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne muhula wa kwanza na wa pili.
Aha. Okay.
So nikiwa na karibu namaliza nafanya mtihani wangu ndio nikasajili na Shabana. Na apparently what happened, huenda singechezea Shabana, lakini manake mara yote nilikuwa nakataa kuwachezea na ile feeling ya bado nilikuwa mchanga.
Okay. Aha.
Kisa kuna coach fulani anaitwa Zakaria Kinanda kutoka Tanzania.
Aha.
Alicoach Shabana 1998. So huyo coach alipokuja, Shabana wakawa wameitisha friendly match na Kisii High School. Pole nimekurukisha. Form 4 nilikuja nikahama kutoka Itirio.
Uko sawa? Aha.
Nikaja Kisii High School.
Oh, ukaita Kisii High.
Yes.
Okay.
Manake my style of football,
Aha.
nikiwa Itirio, Itirio ilikuwa na qualities fulani ambazo zilikuwa ni za wachezaji wakubwa wakubwa.
Oh, wenye wako na mwili nini, ehe, boli ya nguvu.
Yes, wala wana mwili sana. So ikawa mimi ndio nilikuwa ni kama the odd one out in terms of style of play.
Aha. Okay, okay. Okay.
So mashabiki wengi wakawa wananisema sana, wananiambia, "Wewe kijana, wewe vipi wewe? Wewe nenda mahali watu wanacheza mpira kama wako wewe."
Ehe.
Now here comes into the picture Francis Xavier.
Ehe.
So Francis Xavier alikuwa Shabana, yes, hiyo time.
Xavier, former FC legend. Ehe. Ehe.
So akawa pia alikuwa ni shabiki yangu sana, anapenda vile nacheza. So siku moja akaja akaniongelesha, akaniambia, "Kijana, hapana, wewe vile unajua boli hivi, mahali pata kufit ni Kisii High School."
Aha. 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 Hapo Xavier alikuwa mchezaji ama amecheza pia Shabana?
Mchezaji. Yeah, mi nikiwa skuli hapo Xavier alikuwa Shabana.
Wala. Okay.
Yes.
Aha.
Na brother yangu mkubwa huyo second born. Eh?
Oh, hiyo time pia brother yako anacheza hapo Shabana.
Yes, alikuwa hapo Shabana.
So ilikuwa upate chance ya kucheza na bro wako timu moja.
Yes.
Okay.
Na yeye alikuwa anapenda hivyo. Maana yake I think pia yeye alipiga pressure sana ya mimi kuweza kwenda pale, lakini wakiangalia quality wakawa wanaona kijana anatosha, lakini sasa mimi nilikuwa na ule uoga bado, eh.
Okay, ehe.
Yeah, so Sevi akaja akaniongelesha akaniambia, "We style yako," na of course hata mimi nilikuwa najua, eh. Maana yake tulikuwa tunacheza against Kisii High School.
Aha.
Aha, so walikuwa na wachezaji wazuri sana, ndio group ya kina John Mamuiruri, Balala walikuwa hapo, Simon Mulama.
Oh, Emo, ehe. The Mulama pia alikuwa Kisii, nakumbuka.
So sikawa huo mwaka ambao ulikuwa unafuatilia
Ehe. Ehe. Ehe.
Simon Mulama na John Mamwiruri wao walikuwa sawa wanamaliza skuli wanatoka.
Okay. Oh, Mulama na Mo walikuwa same class.
Yeah, sawa walikuwa wakubwa wetu, walikuwa mbele yetu.
Okay.
So the following season, so ndio ama jamaa wakanibembeleza. Mi pia nikawa naona whatever wanasema ni ukweli. Manake ndio nilikuwa Itirio, lakini nilikuwa napenda style of play hawa majamaa, manake that was my type of football.
Oh. Okay.
Yes. So it was easy, hawakuhitaji kuniconvince sana.
Okay.
So kwenda kule, manake hata mimi mwenyewe nilikuwa naona mimi hawa ndio watu mpira wangu utaingiana nao sana.
Aha. Okay.
So ndio nikajipata niko Kisii High School. So from Kisii High School tulicheza friendly na Shabana siku moja.
Aha.
So huyu coach aliponiona hivi, akasema, "Na mbona huyu kijana mbona achezi Shabana huyu?"
Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
So wale majamaa wakamwambia, "Huyu kijana tumemfuata hii miaka yote, miaka 2 akiwa hapa shule amekataa kutuchezea."
Aha.
Ule kocha akasema, akatumana niitwe.
Aha.
So nilipoitwa akaniambia, "Huyu kijana upende usipende utatuchezea wewe.
Aha.
Manake mimi nakupenda sana unavyocheza."
Aha.
Hivyo ndio vile nilisign na Shabana.
Kwa hiyo hapo.
Nikasema being the fourth year, because nilikuwa najua after that I'm getting out of school.
Aha. Yeah.
Nikaona not a bad one.
Aha.
Preparing myself for the outside world.
Ehe.
Nikasign na Shabana.
Okay.
Yes. So club yangu ya kwanza Premier League ambayo ina deserve a lot of I mean walicheza pia part kubwa kwa career yangu because hao ndio walini introduce to top flight.
Top flight. Kwa hiyo ni Shabana.
Yes. Yes.
Na Tore Bove maze.
Toregobe.
Lakini kwa nini yako haionekani sana?
Yes. Waulize mashabiki wa Shabana.
Yaani nasema venye nikiangalia career yako kwa sababu mimi nimekupata. Wewe ni senior.
Yes.
Na so nikiangalia mimi naona nikiulizia ulizia napata na inaanzia 201 ukijoin FC.
Yeah. Sure. Ah, okay.
Si FC mara kwanza ulijoin ilikuwa 201.
Yeah, 201. Yeah.
201 wewe unajoin FC. Sasa huku nyuma unaona isemi huku nyuma. Umeona?
Now what happened ni Shabana, it's because ilikuwa it was muhula wa tatu. So tunaongea kuhusu miezi 4, yeah.
Oh, so hukukaa sana.
Yeah.
Okay.
Third term ndio mimi na sign na Shabana wakati naenda kufanya mtihani.
Ehe. Okay.
Yes.
So
Windows zilikuwa zimefunguliwa, so nikasainiwa hiyo time.
ehe.
Yeah, so third term yote tuongea kuhusu between 3 to, but not 3. It was like kwa sababu baada ya mtihani, no, baada ya mtihani tulikuwa tushamaliza ligi, maanake nilimaliza mtihani nikiwa tayari nisha pochiwa naenda Eldoret KCC.
Umeenda pia Eldoret KCC.
Sasa after school hiyo ndio club yangu ya kwanza.
Eh.
So that was my second Kenyan Premier League club to play for.
Okay.
Yeah.
Okay.
Now what had happened again, same thing, ambaye pia he deserves credit towards my career. Huyo ni Xavier tena.
Ah.
So what happened, nilipokuja Kisii High School, so nikawa nachezea Shabana. So si unajua tu ukicheza macho ya Kenyan Premier League clubs pia wanaona, ai, kuna kijana mdogo pale, lakini hii shughuli mbona kama ya mtu mzima.
Eh, eh, eh.
Yes. So wanakuja ku realize kwamba huyu kijana ni mwanafunzi. Yes. So what happens, inakuwa macho mengi yako kwako, so wanasubiria tu.
Yeah.
So watu wametega tu.
Huyu akimaliza shule So kulikuwa na vilabu vingi vime line up after school.
Akimaliza tunamchukua. Okay.
So ika happen huyu sasa hivi ashatoka Shabana, ameenda wapi? Eldoret KCC.
KCC. Okay.
Sasa si same same guy, he was my biggest fan, eh? One of my biggest fans.
Aha. Saviour alikuwa akupenda sana.
So sana sana na mpaka so in fact now after my brother passed on, kwa sababu my brother nilimpoteza hiyo 98.
Ehe. Ehe.
Yes.
Aha.
So Saviour ndio kwa football ndio alikuwa kama my big brother now.
Okay.
Yes. So Saviour akawa ameenda KCC, wale waku nilikuwa namaliza mtihani hivyo ameningoja kwa gate. Maanake si unajua pia mkikaa mbali ndio hivyo hivyo. Mtasikia sijui kijana alipitia wapi, hayuko tena basi.
Amesign huku. Ehe.
So hapo ndio nilimaliza na Shabana. Of course Eldoret KCC pia walikuwa na better terms. So ndio nikaenda Eldoret KCC.
Hizo time kulikuwa na do?
Whew. Compared to, it wasn't a lot of money, but kulikuwa na security in terms of si ilikuwa ni kampuni ya maziwa, so ulikuwa unapewa job, unacheza ball.
Okay. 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 So wewe after shule ukapewa job Eldoret KCC.
Yes. Direct, yes.
Sasa ulikuwa ushapata ID?
No.
Ehe. Sasa ulikuwa unafanya kazi gani ndio alafu ndio unaenda zoezi?
Tulikuwa upande wa production huko kwa maziwa huko.
Ehe. Okay.
So tulikuwa tunaenda pale half day, half day tuko ground.
Okay, ikawa hivyo.
Yes. Yes. So
KCC iliwahi funga FC.
no. By then I was still in school.
Haikuwahi Oh, niko naangalia.
I think I can tell unaenda wapi. Ule wakati wakifunga FC4 Nyayo, nilikuwa shuleni.
Ehe. Hiyo ni oh.
Hiyo ilikuwa ile saa ya hawa akina Sevia, akina Maxirengo, akina Tom Rero, hao ndo walifunga FC. Ilikuwa finali, si ndio?
Ilikuwa final ya Moi Golden nadhani.
Yes.
'Cause I remember mazee mzae amenipeleka grao na Psych.
Yeah.
Dada alikuwa anapenda FC, amenipeleka grao Nyayo.
Ah.
Nyayo kama bado ni vumbi.
Nyayo ilikuwa vumbi wakati huo?
Haikuwa kuna time haikuwa venye saa iko. Kwa time Nyayo mchanga ilikuwa mingi, red soil ilikuwa sana nakumbuka.
Yeah.
Lakini chuma ilikuwa inajaa.
Nyayo.
Nyayo hata hiyo time watu
Kwa mimi nakumbuka hiyo game tuliwatch tu kwa TV, lakini nilikuwa shuleni Kisii, I remember very well.
Hiyo time hata watu walikuwa wanaweza, walikuwa Nyayo unge sneak in na uingie huku chini chini na uingie.
Huko chini chini. Ah, kweli.
Haikuwa ni so I remember hiyo time mzae alinipeleka.
Okay.
Ndio kwa maana so hiyo time sikuwa sina love kubwa sana kwa Eldoret KCC kwa sababu hiyo time mimi ni mtoi, alafu babangu alikuwa msee wa FC, and then unaangalia hizo days FC kilose, baba hata kwa nyumba basi hakukaliki.
Okay. Ah. Yes. YFC, eh. Yes. Kula ni shida. Naelewa.
So hiyo time hizo nne, mzae wangu alikuwa alikatika sana, so ndio kwa maana KCC nikawa siwapendi sana.
Yes. Aha.
Kwa sasa walifanya walinyima budangu raha, mimi nilikuwa mtoi.
Ndio. Aha, okay.
Unaona?
So nilichezea KCC, lakini sasa ilikuwa baada ya hapo walipofungwa hiyo nne, I think mimi sasa nilikuja, I think it was 97 wakifungwa ama
97 98 hapo iko tu hizo miaka,
97. Kwa sasa mimi nilikuja KCC, oh, 99, sorry, I came in 99.
'cause I think I was
Yeah.
okay.
Yeah, I think ilikuwa 98, uko right. Yeah.
98, kwa sababu hiyo mwaka nakumbuka ndio FC tena ikakuja ikabeba ligi.
Either 97, 98.
Hiyo time.
Ah, true.
Hiyo time ndio hiyo time ilikuwa tuona, alafu FC ikakuja ikabeba ligi.
Yes. Bas, kweli kweli.
Unaona?
Yeah.
Boniface Ambani akiwa Boniface Ambani.
Yes. So klabu yangu ya kwanza Shabana, alafu KCC nikakaa season moja na nusu.
Shabana. KCC. Okay.
That is 99 na 2000. So 201 ndio nikaja FC.
Ingwe ikakuchukua.
Yeah.
Ingwe pia hukukaa sana.
So
Kwa nini?
now this is what happened. Apparently kwa maisha yangu ya mpira I tried as much as possible kuwa as competitive as possible.
Okay.
Yeah. So ilikuwa ni vigumu sana, ningeenda mahali popote, whether you like it or not, you'll just take note kwamba kuna kijana, and then pia I think kwa sababu pia fiziki yangu, unajua nilikuwa na mwili huu ambao niko nao saizi, lakini sasa shughuli inapigika pale ndani, lazima tu utasema na kuna kijana mdogo mdogo pale, lakini yeah, so ilikuwa ni rahisi kuwa noticed.
Uko easily to be noticed. Oh,
So that's why ilikuwa ni vigumu. In fact, timu yote nilikuwa nakaa kwa muda mrefu, nitakaa kwa sababu ya lot of restraint and discipline.
Okay.
Yeah, kwa sababu ilikuwa mahali popote nikiwa nilikuwa I will not be there to make up numbers.
Nitakuwa pale ku make impact, and you know when you're making impact, si unalipuka.
Yeah.
Ukilipuka, you draw interest from, I mean, people that are well off ama better off than where you are.
Interest, yeah, sure. The way you are, yeah.
So hiyo courting inakuwa ni too much.
Okay.
Hata shule, mi shule ningekuwa pia kidogo ningesoma hata shule pengine zingine hata sijui term mbili mbili nikiendaga. Cause ulikuwa uko hii shule, lakini sasa unapata wasumbuliwa sana. Hii shule kijana, hey, wewe si ukuja, tutakulipia sijui kila kitu, tutakufanyia nini. So hiyo kwa sababu najua kitu chochote kile ambacho unaona yenyewe ni kizuri, si watu wataanza kukipigania.
Yeah.
So that is what was happening.
True.
Yes.
Okay.
So FC nikapiga 2 201, 202.
Kwa kidogo.
Yes, miaka 2.
Okay.
Apparently the moment nilifika hivi Nairobi, so and then again ilikuwa ni same thing. Same thing kwa sababu I remember ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, eh? Nilifika Nairobi hivi, so ikawa watu wanaongea sana, eh? Hai, kuna kijana fulani amekuja pale FC ule sijui vipi yule. So ikawa jina tena limeenda sana.
Okay.
Nairobi, FC kuna kijana amekaa pale, ule kijana anajua ball. Ah, so Nairobi tunajua teams nyingi ziko Nairobi. So who doesn't want to have a good player? So immediately nilifika Nairobi, so nikawa nimejulikana sana, which is something for our upcoming players to learn, eh?
Everyone wants a good player.
Kuna publicity ama marketing ambayo utapata kutoka, I mean visibility, yeah? Visibility kutoka kwa Gor Mahia, FC Leopards ni kubwa sana.
Okay, yeah.
So ikiwa unacheza pale and then ni performance yako ni nzuri, yeah, you can attract a lot of good things for yourself.
Kwa hizo timu mbili FC na Gor.
Yeah, so ikawa nikiwa FC teams nyingi zinamezea mate huyu kijana.
Okay.
So watu walianza kunifuata hiyo time nikija tu FC. One of the teams ilikuwa zinanifuatilia sana ikawa ni Tusker.
Okay. Ehe.
Through Ghost Mulee, of course, na officials wengine. So they try talking to me hapa na pale, maze si ukuje Tusker. Hey, me I was like, kwani hawa watu wanataka nicheze, kwani mimi nitakuwa nachezea teams ngapi kwa wakati mmoja? Yaani ningekuwa najiuliza maswali, I'm like no. Ndio nimefika tu FC maze, hata sijapiga season mzima.
Ehe.
Hakuna vile tena nitatoka.
Utatoka tena eh. Ehe.
Ndio nimekwambia it was to take a lot of discipline, restraint for me kukaa timu moja kwa muda mrefu. Kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa sana.
Yeah. Aha.
So nilipopiga season ya kwanza nikamaliza ya pili, so pressure pia zinaendelea.
Aha.
Yeah, so huo mwaka wa tatu ndio nikasema no, it's okay. I think for now nimepiga hapa seasons mbili. I think Tusker was doing better than FC Leopards performance wise hiyo time, eh.
Okay. Aha.
So nikaona for growth of my career I needed to make a step. Ndio nika move.
Oh, ndio ukaenda Tusker.
Ndio nikaenda Tusker.
Aha.
Yeah, na ukweli ilinisaidia sana kwa career yangu cause hiyo time ukiangalia football level Tusker, hiyo time ndio nimekuwa na kina Desh, nilipata wale majamaa ma senior senior wako hapo wote.
Oh, by the way, ehe.
Akina Abu, sinamjua Oroma wa Kibich huko huko tu.
Ehe, namjua.
Akina Jumba, akina Olang.
Abunda alikuwa kapi, si ndio?
Yes. In fact, Kapi alikuwa nafikiri Olang, Aviki, Victor, Karanja, then with hiyo time akina Kaduvi pia akina Jojo walikuwa huko wote.
Abunda alikuwa captain. Aha. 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 Coach Solo pia mlikuwa naye Tusker?
Yes, but Solo sasa alikuja baadaye.
Oh, Valdo pia alikuja baadaye.
Solo. Bas, Valda hao walinipata sasa. Mimi Nike pia walinipata.
Okay, Nike?
Nike sasa ni wakukam baadaye. So mimi tulikam na Apache, Oyombe na Mariga.
Okay. Ehe. Oh, yote Mariga.
Na Owino, eh? Ah, Owino tulimpata.
Okay.
Owino huyu defender.
Ehe. Namshika.
Yeah, so hiyo time so vijana wa timu ilikuwa ni mimi, Mariga na Oyombe.
Aha. Ndio Mariga alikuwa ametoka Kamu.
No. Alitokea Pipeline.
Ndio lakini Kamkunji shule.
Yes.
Si ndio? Kwa nakumbuka after alibebanga alikuwa nakumbuka akiwa Pipeline na kina John Keo akibeba ligi.
'Cause I think kumbuka Mariga alikuwa ulinzi kwanza.
Ala, Mariga sio akiwa ulinzi.
Mariga alikuwa ulinzi.
Oh, okay, mimi namjua akiwa Pipe na
Alikuwa ulinzi, so akaja Paipu, alafu sasa ndio tukakutana naye Tusker. So tulikuwa, so mimi, Apache na Mariga, so si ndio tulikuwa kama watoto wa timu.
Okay. Okay. Oh.
So majunia wetu walikuwa ni akina Karanja, so ndio walikuwa wanatulea.
Okay, oh.
Yeah.
Yeah, so finally I thought it was a good move for me, so ndio nikaamua kumove.
Okay.
Of course hiyo time hata maslahi, yeah, of course Tusker was better.
Ilikuwa poa kushinda Ingwe?
Yeah, it was.
Okay.
AFC wamepitia pitia bwana. Wamepitia mambo mob sana. Wamepitia pitia mambo mob. Yeah, but hiyo time mi nakumbuka hata nikija kucheza FC Leopards hiyo 201, maslahi haikuwa poa. Yeah, tulikuwa hatujui mshahara ni nini. Now this is something for our players today pia, kwa sababu I know most of them claim, yeah, we have lives to live, which is true. But hii football lazima kwanza iwe driven na passion, na ni proper passion. Mimi nakumbuka hiyo 201 tukikam FC Leopards, mshahara tulikuwa gatuna. How are we surviving?
Na umeacha kazi kwanza?
Yes.
Ulikuwa umeacha job?
Yes. Yeah, so tulipokam, though tulikuja na a lot of promise. Siwezi taka kuongelea, lakini nafikiria pia ama jamaa walituingiza box kidogo, eh. Kulikuwa na some unfulfilled promises hapo. Hiyo time chairman alikuwa Chahonyo, na hiyo time ndo tumesikia a lot of sifa. Hey, FC ukienda kuna signing fee nzuri sana. Nikasema hii signing fee mazee, tangu nitoke shule sijashika pesa kubwa vizuri. Wacha nishikie pale FC. Wakatupiga bafu chafu.
Haukupewa kitu.
Hiyo story ni tricky. This is a good one. Nakumbuka so siku ya kusign tulituma, unaona pale Unge kuna zile ofisi za Kenya Sugar Authority. Kule nyuma.
Kageni kwa baro, nimepaelewa.
Bas, ukiwa tu kwa baro unaziona. So Chahonyo alikuwa anafanya job hapo. So vice chairman wa club alikuwa ni who happened to kind of be my uncle, the former Kenyan traffic commandant, late pia, may soul rest in peace, Angote, yeah?
Angote.
Yeah, so mkumbuka.
Oh, Angote ni your uncle.
Yes.
Okay.
So akatuchukua bana. So si tukajua, kumbe hii ndio ile siku mzee tunaomoka na ile signing fee pake una ni mtaa.
Unaenda kupigwa pake.
Mzee unaacha kaa ushaoda mzee, umesema weka kilo 2 huko mtaa.
Kuna dodo endelea la kuja.
Unajua naenda tu hivi.
Nakaa.
Ilikuwa ni story moja funny sana. And by the way, kumbuka tena nilipomove kuja FC, Sevia tena yuko hapo ndani.
Wako FC bado tuna move tu naye.
Yes, tuna move tu na yeye. So, but apparently, so unajua FC, I mean KCC was a very strong team.
Yeah.
So wakati ilikuwa kampuni haifanyi vizuri sana, so FC Leopards walitumia hiyo opportunity kuchukua players kutoka KCC. So my friend, tulikuja karibu wachezaji 8.
Oh. Oh.
Yes, kutoka Eldoret. Nakumbuka kulikuwa na goalkeeper alikuwa anaitwa Oliech, marehemu pia. May his soul rest in peace. Kulikuwa na huyo Oliech, kulikuwa na Chwea Dennis, kulikuwa na Fenzo Protas, kulikuwa na George Maina, huyu team manager wa Mathare saizi.
Nini wa Mathare United nini?
Yes, Maina, kukawa na huyo Sevia, kukawa na mimi, alafu nafikiri Kilibu alikuja baadaye. Yes, Kilibu alikuja baadaye. Then I think there is somebody else I'm forgetting. So tulikuja karibu wachezaji 8. So si tukawa tumepromisiwa kutakuwa na hiyo signing fee.
Okay.
So
Nyinyi au Kangemi?
kwanza alikuja kuchukuliwa na gari, unajua hiyo time FC Leopards ilikuwa inaraniwa ni kama timu ya Gava kwa sababu ya Angote.
Oh, Jona kwa gava.
So yes, Angote alikuwa anatumia resources za polisi mbaya. So tumeingizwa kwa Land Rover ile ya mdosi, tunapelekwa Unge. Mazee unaendaga tu mazee ukipiga mbinja kwa roho.
Wasema tu.
Usha wakuoda matumbo mtaani. Ushaona ile watu people make fun wanasema makarao wengine wa traffic. Akienda barabara anaambia mama awekelee maji ya ugali na ana do. Anajua tu hiyo do inakaa.
Itarudi itakaa.
Ilikuwa scenario kama hiyo. So tukapelekwa, tukaingia kwa meeting, so tukakutana na Chahonyo kwa boardroom pale. So akatuongelesha. Unajua hiyo time mazee mnaongeleshwaga, lakini mzee wewe kuna kitu tunangoja kusikia.
Wewe unangojea do. Wewe akili yako inangojea.
Hizi vitu zingine hata haukumbuki hata sana.
Wacha story moja.
Unakumbuka tu mazee ile signing fee. Hiyo ndio tumekujia. Jamaa alipofika mahali pa signing fee tukaambiwa, So kwa leo tutawapiga 20K kila mtu, alafu nyinyi msign tu, alafu tutaona mambo vipi huko mbele. Tuliposikia 20,000, my friend, unajua tulikuwa tumekaa, unajua mdosi akiongea unakuwa uko keen concentration. Tumeconcentrate. Aliposema 20K, unajua unatarajia mzee so mbili huko kwenda mbele, so mbili kwenda mbele huko, alafu tumeambiwa 20. Watu walirudi, tukakaa hivi, tukalean hivi nyuma. So wanaongea tu, lakini wanaangalia hapa body language, wanaona hapa kumeharibika. So walipomaliza tukawaambia, 20,000 haiwezi. Tukawakataza tu hapo hapo. So apparently what happened, kulikuwa na walkout kwa hiyo meeting. So we walked out. So jamaa akatuchukua na Land Rover yake tukaishia. So hiyo story ikaisha hivyo. So ikawa ni kutoka hapo sasa nyewe wenyewe mtadeal na mchezaji one by one. So mtu mwenyewe ata make decision yake. Yes. So hiyo ndio kitu ili happen. But later on uncle yangu bana akaniita kwa ofisi bana, akaniambia, "Hey, hata wewe kijana wangu umekataa kusign." Mimi nikawa naona sasa nitasaliti wenzangu. Yes, mimi ni mdogo wao lakini deal ni deal ba. Akaniambia, "Hey, hata kijana wangu umekataa."
Imagine.
Kaona mzee anko anaingiza tena mzee ufamilia tena kwa biashara.
Bana jo.
Yeah, so hivyo ndo kulikuwa, but apparently baadaye tukaja tukakaa chini tukasikizana, nikaamua tu acha nicheze kwa sababu pia ilikuwa ni pia one of the parts za mimi tu kugrow career wise. Yeah, so hapo ndio nikasettle Leopards, so nikapiga hizo season mbili, then I decided to move on. So the point was hawakuwa vizuri sana. Towards the end ya reign ya Chahonyo, timu haikuwa vizuri financially. So tulikuwa tunacheza tu mpira.
Oh. Aha.
But sasa tulikuwa, that is one of the reasons, eh? Unajua sometimes tulikuwa tunasema yes, situation ishakuwa imekuwa, team club ina struggle financially, what do you do?
Aha.
Will you keep walking away? So si tukaamua wacha tupige, whatever happens happens.
Yeah.
So one of the benefits was vile nimesema, ukiwa hizi teams kubwa, marketing ni kubwa sana.
Yeah. Oh yeah.
So what are you doing? You're marketing yourself for bigger things.
Yourself. Yeah, sure.
Yeah, so we marketed ourselves for bigger things. So ile opportunity ambayo nilipata Tusker was better off. It was out.
But Tusker walikuwa na signing fee?
No. Walikuwa nakupatia tu ile kitu wao walikuwa wanaita ni kama upkeep, eh? Yani wanakusaidia kusettle, eh?
Oh, hama, ehe.
Enda utafute keja, nunua vitu, weke hapo, ya kitu kama hiyo.
Okay, ehe. Okay.
Yes.
Lakini ilikuwa inazidi 20K ile yenye iliwekewa kwa meza.
Yeah. Yeah, ilikuwa inazidi.
Okay.
Ilikuwa inazidi. So hiyo inakusaidia kusettle, then you're welcome. Yes.
But Tusker pia kukaa sana tena. Rwanda.
Hey, Tusker nilikaa. Nilipiga from two hesabu from 203 mpaka 205.
Oh, 205 ndo umeenda. Ulikaa 2 years, ulikaa 2 seasons.
Rwanda. 3. Nilipiga 3, yeah.
So uli join Rayon, uliingia 205 na Tusker uliingia 203.
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hiyo time ligi haikuwa refu, haikuwa refu kama sahi.
Now what happened?
Uh-huh.
Tusker nilikuwa naingia hii season sikumaliza na Leopards.
Oh, uliingia mid season.
Yes.
Okay.
Yes. Yes.
Oh.
So that's how nilipiga hizo tatu.
Okay.
Yes. So nilipiga hizo tatu.
Uh-huh. Ulibeba nao ligi
No.
Tusker?
No. Hiyo season actually ilikuwa ni miongoni mwa sababu za mimi kutoka Tusker.
Okay. Aha. Aha.
'Cause it was wanasemaga bitter sweet. Yeah, manake Tusker tulikuwa na timu nzuri sana, eh? Timu nzuri sana, very competitive, but misimu yote mitatu mazee, kwa zile nini tulikuwa tunacheza zote tulikuwa tunamaliza runners up. Mpaka nikajiuliza, hapa vipi? Hapa vipi? But anyway, that was not the main reason ya mimi kuamua kwenda kucheza pro football. But season zote nilikuwa Tusker tulikuwa tunamaliza runners up, runners up, runners up.
Okay.
Nakumbuka moja tulinyang'anywa na Nzoia, tulifungwa actually na Nzoia, hiyo ndio wachukue. Hiyo time pia Gor hawakuwa strong vile.
Yeah, hawakuwa vile strong. So ilikuwa Tusker na Ulinzi, nini, Ulinzi.
Ndio hiyo.
Hiyo ingine ilikuwa ni Ulinzi.
Okay.
Actually Ulinzi, yeah, Ulinzi pia hiyo time ndio wamekuwa vizuri.
Okay. Aha.
Ah, Ulinzi walikuwa na timu poa sana.
Okay.
Ndio hiyo time.
Oh.
So hizo season zote tatu ilikuwa ni run up, run up.
Okay.
Yes. But nikicheki the kind of exposure ama the kind of career growth nili experience nikiwa Tusker ilikuwa ni kubwa sana.
Okay.
Ilichangia pakubwa sana.
Aha.
Manake hiyo ndio time nilikuwa tunapiga Champions League.
Yeah.
Nakumbuka tumepiga Champions League mara mbili.
Mara mbili ya.
Yeah, kama seasons mbili. Yes, hiyo ndio time mpaka tumepiga na Zamalek hapa Kasarani, home and away. Yes, so internationally
Hiyo mpiga Zamalek ndio Liki alikuwa shakuja, si ndio?
hiyo time sasa tumekuwa na Nico. Nico alikuwa shakam.
Okay.
Yes, Nico alikuwa amefika, tulikuwa na kina Vicky, tulikuwa na kina Mulinge, Mulinge Ndeto.
Sasa ni jeshi, nasikia alienda jeshi.
Yes. Yuko huko. I think yuko kwa technical bench, not I think, yuko kwa technical bench saizi ya Ulinzi.
Okay.
So tulikuwa na hiyo group yote.
Aha.
I think Valdo alikam baadaye. Huyo Valdo pia huyo.
Oh, Valdo. Oh, Coach Valdo alikuja baadaye. Okay.
Yeah, so hao in terms of internationally walinipatia more exposure.
Yeah, okay.
Yeah, nikiwa hapo. So you know them,
Tusker ili influence wewe kwenda Rwanda?
actually it was from there.
Okay.
Kutoka Tusker ndio nilienda Rwanda. Though hiyo time nilikuwa national team. So kuna tumeenda CECAFA hapo Rwanda kidogo. So kurudi na kuna majamaa wangu pia walikuwa wananijua jua. Ah, si ndio mzee wakatengeza laini huko. Kwanza Maxirengo. Maxirengo kwanza ndio alikuwa nini wa kwanza kwa kunitengeza laini ya kwenda huko hivyo, ya kwenda APR sasa.
Aha. Okay. Ulianzia APR, okay.
Nilianzia APR kidogo alafu ndio nikaenda Rayon Sports.
Aha. Okay. APR ilikuwa aje?
APR tulikosana tu by the way mambo ya talks.
Aha.
Talks tu.
Aha.
Pesa walikuwa wanataka kunipatia, nilifeel like nikiangalia the quality of football I was playing, najua hii ball pia lazima ujue worth yako.
Aha. Aha.
Number one, lazima ujue worth yako. And then mimi, as much as I was a young player, but my mindset ilikuwa ni ya mtu mkubwa sana.
So hizi zote wewe, hizi move zote wewe unajiongelea salary nini wewe au kwa mtu anakurepresent?
Yeah, you can imagine. No, I didn't have.
Ehe.
Yes.
Okay.
So what happened? So apparently nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anapeana talent. Nilipoenda Rwanda, ndani ya siku 2 za mazoezi, nakwambia nilikuwa na mashabiki hivi. Something for Kenyans to learn. Unaona Rwanda, mashabiki wana attend mazoezi. Na wale mashabiki wana attend mazoezi, crowd ni kubwa kushinda wale wanakuja kuwatch game za Kenya hapa.
Ah.
Yes.
Rwanda unasema wako hivyo.
Yeah, uliza nani? Uliza ama jamaa wamecheza hapo Rwanda, especially hizo teams mbili.
Coach Solo amekuwa huko, tumefanya naye interview akasema alikuwa huko.
Especially hizo teams mbili. I mean tatu, Kiyovu, APR, Rayon Sports. So unapata ukija tizi kuna crowd full wamekaa kuona mazoezi.
Okay. So wewe kama hawakutambui utakatwa hapo kwa zoezi.
Yes, saa pia kitu ambacho kilikuwa kinanipatia kiburi na weye, nilikuwa najua quality yangu. Kwa sababu mazoezi ndani ya siku 2 wale mashabiki walikuwa unajua huko walikuwa wananiita petit.
Okay. Ehe.
Petit yani ni kama kijana mdogo.
Okay, ehe.
Kuna wewe ni mdogo, ni kama ukienda Uganda na wewe ni mchezaji mzuri, so huko wanakuita Yanga.
Aha. Okay.
Yanga kwa sababu ya kuwa mdogo, lakini unajua ball sana.
Okay.
So huko ndani ya siku 2 nilikuwa na mafans hivi. Unaonaga wale mafans, game ina mazoezi ni tizi, si game, imeisha hivyo, wamekufuata.
Aha. Ehe.
Wamekufuata tu. Wanataka kujua mo, we ni nani? Kwani mbona wewe tumekuwa tukuoni hapa?
Ehe.
So tayari ndani ya siku 2 nilikuwa na jina kubwa sana hapo APR. Alafu mzee tukienda kukaa chini kwa negotiations, tukaambiwa pesa ingine hapo, nikawaambia hapana, hii haiwezi.
Okay.
So nikikuja, so hiyo time pia nilikuwa naguidiwa tu na Max Sirengo kama pia my big brother, cause Sasa nilikuwa apart from Xavier, so nilikuwa na Max Rengo kwa pale Rwanda, yeye ndiye alikuwa anani guide pia kwa ma negotiations.
Okay.
Nikamwambia, nikimwambia nimwambia pesa ngapi, akaniambia hii haiwezi. Hawa watu wana pesa, hawa wana ukweli, APR wana do.
Kwa mti mkubwa.
So tukafika mahali tukakosana. Kumbe pale Rwanda wale mashabiki wako hapa APR wamejaa huku pia, hii timu ingine pia ni hivyo hivyo.
Rayon.
So kumbe tayari mimi nilipofika Rwanda ndani ya hizo siku 2, siku 3, hiyo Rwanda, unajua Rwanda pia ni ndogo, eh? Let me not say Rwanda, Kigali, because mimi nilikuwa Kigali.
Kigali.
Kigali si kubwa sana, especially kwa circles za mpira. So mchezaji mzuri akikaa mtu watajua tu kuna mtu.
Oh, ina spread haraka.
So watu wakienda mitaani wanaanza tu kuongea. Vile tu nilikwambia nilipokuja Nairobi. Unasikia ololo, pale FC kuna kijana fulani. So Rwanda pia ilikuwa hivyo. So mashabiki wameenda huko wanasikia, pale PR kuna kijana fulani amekuja anatoka Kenya. So APR wakafanya hiyo blunder. Wakati wanajivutavuta negotiations.
Oh, Rayon ilikuja.
Mzee Rayon, mzee Rayon, nimeenda nimetrain siku ya kwanza hivi, nimemaliza hivi. Kumaliza tizi, muulize Tiego atakwambia. Mashabiki wamekuja, wametushika hivi, wanaambia officials, hawa hata nyumbani hawarudi, mnaenda kuwa sign saa hii saa hii.
Wewe na Tiego. Serious? Eh?
So that is what happened.
So hapo unasema you name your price.
Yeah, so ilikuwa hivyo.
Na walifika bei.
So ikawa walitupa at least pesa ya kutusaidia. So si ndio tukaamua kusign pale sasa.
Lakini nasikia hapo kwa journey yako ya mpira Rwanda ndio ilikuwa uliona vitu hujaiona.
Actually, yeah, true. Because nikiangalia nilipotoka Rwanda nilienda Uganda. Uganda sikuona hivyo vitu sana.
Ulienda SC Villa, right?
Yeah, Sports Club Villa. Sports Club Villa nilipiga hiyo season ya 2006 yote nao. So it is true. Rwanda niliona sarakasi zingine yenye nilikuwa sijaiona kwa football career yangu. Maybe those coming closer ni wale ambao wamecheza mpira, nafikiri hapo TZ kidogo ndio nimesikia pia wakiongea hizo story za huo uchawi. But it's true. Rwanda niliona vituko.
Is it true? Ball na juju wapi na wapi?
Unajua maisha, it is a what you choose, huh? Amua how you want to live. Hivi vitu hata tangu nyakati za kina Yesu zilikuwa tu. That's why kwa Biblia unaambiwa kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Simon the Sorcerer.
The sorcerer.
Zilikuwa tu. So ni wewe decide.
Okay.
Unataka kupeg maisha yako kwa nani? Kwa uchawi, uganga, ama you want to believe kwamba mimi mazai I never knew how I was born. I just know that God made it possible for me to be born. I believe talent niko nayo ni Mungu amenipa, and I believe for me to go forward, it has to take this same same God.
Yeah.
Mi namtegemea nifikishe mahali ambapo nafaa kufika. So ni wewe mwenyewe uamue, but zipo.
Okay.
Zipo, yeah, zipo. And
Coach Solo aliniambia ulikuwa unaomba sana.
yeah, that was my life, eh. That was my life kwa sababu hii maisha yetu ya football ni tricky mbaya. Lakini si maisha ya football tu, ni maisha tu yote ni tricky.
Maisha.
Yeah, so nilikuwa na pray sana. So that is how nilikuwa naona hizo vitu. Naona tu zile vitu zinaendelea hapa. Naona vitu zinaendelea hapa, nikachanua jamaa yangu nikamwambia mzee, hapa hii si ball inachezwa hapa. Hizi ni vitu tu zingine.
Nini ilikuwa inafanyika na kushangaza?
Now apparently mimi I was my own enemy, but in a good way. My own enemy in terms of I decided to play football, but vile nimekuambia hapo nyuma, nafikiri kwa maisha when you're doing something, do not allow yourself to make up the numbers.
Okay.
Don't make up the numbers. Be among the people that are making the difference.
Oh, yeah.
So that is how I prefer to live.
Okay.
Sipendi kuishi tu hata kwa hii dunia, wewe unaishi tu. Unasemaga hata mi nipo tu. What kind of impact are you making kwa society? You know, people that are close to you and even far off. Yeah, that's why nasema I was my own enemy. So my own competence ilikuwa inaniponza. So it was, you know, when you're competent, you'll attract admirers, you'll attract haters. I mean, you'll attract all sorts of people.
Yeah.
So now mimi, how it happened, how did I become a target? Ni kwa sababu I was lucky, Kenya haikuwa sana. But sasa mimi na hii competence yangu nilipoland Rwanda, so unajua before ni land Rwanda, Si nimepata majamaa wanacheza ball huko.
Yeah.
Yeah, so kuna kijana hapa amefika, ametoka Kenya. So all of a sudden, baada ya kila tizi, mzee, mashabiki wanakuja kumzunguka.
Ehe.
Hey, watu wanaimba jina la huyu kijana. So kuna wale watafurahia, kuna wale wana huyu kijana ni mgeni hapa.
Eh, watapenda.
Si unajua wale makings wale walikuwa area.
Oh yeah, wa area.
So nikaanza kuwa na enemies, eh? Wale watu wanasikia tu vibaya. So huyu kijana mbona anapendwa sana hivi?
Ehe.
Yeah, so that is what happened. So nikawa mpaka watu wanajiuliza uliza Collins Tiego. Nilipotoka hapa nikienda Rwanda sikuwa nimemalizana na Tusker. So this is what happened. And I hope buda yangu hata kumbuka hii kitu Ghost Mulee.
Ehe.
Manake kuna mahali tulipitana na coach kidogo. So this is what happened.
Ehe. Ehe.
Mimi kitu ilifanya nitoke Kenya kwanza, nili feel like whew. Then nilikuwa tunacheza lakini mazee hiyo malipo pia ikuwa poa sana, eh? Na saa hizo Tusker was one of the best paying clubs in the country.
Okay. Okay.
But nikiangalia nimecheza mpira hiyo time hawako wamechange season calendar saa hizi vile iko, eh?
Uh-huh.
Hiyo time tulikuwa tunapiga ligi inaanza kitu Feb, eh?
Ehe.
Nakumbuka.
Ehe.
Alafu tunamaliza November hapo.
Ehe.
Alafu tuna break for Christmas.
November, ehe. Eh, true.
Alafu ndio tunaweza kuresume tena pre-season January. Now from January mpaka December. Number one, mi maisha yangu ya ball, one of my siri za mafanikio yangu ilikuwa ni niliamua nitapiga hii ball na discipline. So mi maisha ya sherehe sijui nini, mimi I decided to cut off. So nilikuwa napiga mpira nikiwa very focused. Kama ni kuna pesa nitapata, I will try as much as possible to put it to right use.
Okay.
Yeah. Number one, pesa yenyewe si mob sana compared na huku nje.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tena wewe unataka sherehe, alafu mwishowe utaanza kulia hapa serikali saidia, ama sijui kila time nichangiwe.
Ehe.
So nilikuwa najiuliza swali. This is something ili disturb sana. Nikasema tangu nitoke shule nimecheza mpira tangu 99. Nimefika 205. Nikiangalia nyuma, what can I say hii football imenifanyia in terms of investment?
Okay.
Mzee, sioni.
Uh-huh.
Na ukitoka Januari mpaka Disemba ukiangalia ni do ngapi umesave, alafu kumbuka the moment una break for Christmas, number one unarudi home na jina.
Uh-huh. Ehe.
Watu wanakuona kwa TV kila siku, kwa gazeti, not kila siku, kila mara.
Eh. Ehe, yeah, true, true. Eh, kila most of the time.
So ukirudi huko, so ni pressure.
Uh-huh.
Huyu jamaa ni star. Ustar, watu wanajuaga ustar unakuja na do.
Mm.
But not everywhere. So it became a concern to me. So I was thinking about tomorrow. Nikasema hii mpira ya Kenya, if I don't do something. Nilikuwa nimeona maseniors wetu wengi hapo wamemalizaga mpira, mazao wamekaa juu ya mawe, mtu ameingia depression, amekuwa alcoholic and all that.
Yeah.
Frustration tu za maisha.
Uh-huh.
Sometimes hawaishi hivyo kwa sababu hawakusave.
Uh-huh.
Wanaishi hivyo kwa sababu what they were getting ilikuwa ni from hand to mouth.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
But of course kuna wale pia they just failed to plan for tomorrow. So kuna hizo different categories.
Uh-huh.
So mimi nilipo sasa nikawa najiuliza swali.
Okay.
Sasa na mimi mazee, mimi si mtu wa dunda, mimi si mtu wa happy, lakini season ikiisha hata si nikasema hapana, hii mpira ya Kenya mzee, lazima nifikirie kitu kwanza.
Sina kakitu. Uh-huh.
So that is why nikaona mzee, hapa nje tunajua kuna hizo masigning fee and all that.
Ehe.
Yeah, so I was like, now I have to get sa ile nikikama at least nitarudi na niweke investment fulani, niseme hii investment nilipata na ball.
Mm.
Yeah, so that is why na pia vile nilikuwa nafikiria hivyo na pia na pray sana.
Okay.
Sisi Mungu akaanza kunipatia hizo opportunities.
Yeah, sure.
Not that huku nyuma hakuwa ananipa, zilikuwa zinakam, but I felt it was not the right time for me to move.
Okay. Uh-huh.
With this one ningependa kukumbusha vijana wetu because saizi vijana wetu wana mbio sana na hii football. Roma haikujengwa siku moja. Even before that, kabla niende my first professional stint, nilikuwa nimepata too many offers huku nyuma by the way za kwenda pro.
Okay.
But apparently kwenda kucheza pro football is not just about talent.
Uh-huh.
It's about how mentally ready you are.
Okay.
Yeah.
Okay.
So all along I felt I was not ready. But so baada ya hiyo 205 nikiangalia all the factors surrounding, nikaona now this is the right time.
I need to move. I need to move, I need to make money, I need to start investing and preparing for tomorrow.
Okay.
So ndio nikaenda na kweli nikaanza kupay. Hizo moves zote nilikuwa na make, zote zote, they were helping me in one way or another.
Rayon alitoa signing on fee mzuri.
Mpaka leo I have something when I look back, ilikuwa better. Ilikuwa better compared to nyumbani vile kulikuwa.
Dumba tu ndo kidogo ikakuepesha.
Hey, wale ni hatari. So mimi nilikuwa nimekuambia nilijiletea maadui mwenyewe kwa sababu nilikuwa competent, so nikawa niko na yes admirers, lakini pia wale especially wale walikuwa ni kama au ndio wachezaji wa mafans, hao ndio mafavorite.
Oh, yeah. Oh, ha.
Nilikuwa nakwambia story ya nilitoka hapa kama tujamalizana na Tusker.
Na Ghost, bado mnasumbuana.
So nilipoenda Rwanda, si nimekwambia tulitrain hivi, kuna session moja iliisha, Collins anaweza kuconfirmia. Mashabiki walitoka huko, you know what was happening, hiyo ground yetu ilikuwa iko chini, alafu huko juu mafans wamejaa.
Nani Coach Solo alitupea picha huko kuko hili sana.
Yes. Wasa mafans wamezunguka wamekaa huko juu, si tuko chini.
Ehe.
So kuna tizi moja ilishaga hivi, mafans wameteremka huko chini, wameingia ground, nashindwa wanaenda wapi? Kumbe mazao wanakuja kutushika. Wameambia officials, vijana, break ya kwanza ni nyinyi kuwasaini.
Okay.
So mazee ilikuwa ni vigumu, sikuwa hata na time ya kwanza kupigia watu wa Tusker ati mazee kuna timu inanitaka hapa.
Ehe.
Kuna timu inanitaka hapa.
Contract bado inaendelea huku.
'Cause ile si nimekwambia ile ni timu ya Wanyarwanda, hiyo Rayon. Wamepewa orders wale officials, wanaambiwa vijana.
Hiyo ni timu ya mafund.
Hawa vijana wakitoka hapa.
Ehe.
Si hao wanajua vile wamenitoa wapi?
Ehe.
APR.
PR.
Wanajua vile wamenitoa huko.
Ehe.
So wanajua wakiselect tena na mimi.
Uta.
Kiyovu pia wako pale pale karibu. Kiyovu pia ni timu ya mafans.
Oh, ehe.
Nimekwambia Rwanda kuna teams tatu. Kiyovu au APR na Rayon.
Ehe.
So hawataki kupiga ile blunder APR wamepiga.
PR wamepiga, ehe.
So wakawaambia mzee, hawa vijana hata kwa nyumba yao wasifike.
Okay.
So sikuwa hata na time ya kuongea na Tusker. So mimi nimeenda nimefinywa huko mzee, nimesign contract.
Ehe.
Nimesign pre-contract. Na ilibidi ni sign kwa sababu contract yangu na Tusker ilikuwa imeisha. So hao walislack.
Oh, okay.
Walislack kurenew. Sasa kwa hiyo harakati ndio mimi nikapata opportunity ya kwenda.
Oh.
Tulikuwa tumetoka CECAFA kurudi hivi mzee, nisharudishiwa Rwanda mbio mbio.
Ehe. Okay.
Yes. So si nikasign.
Aha.
So nikamwambia now me I have to go back home.
Aha.
Sijamalizana na klabu yangu ndio nikam sasa.
Aha. Okay. Okay.
Yes. Kwa sababu nilifinywa pale mazee, nikawa nishapewa mpaka three quarter ya down payment.
Hello.
Hey, nishapewa. So si mimi kurudi Kenya,
Yaani ehe.
narudi kama najua nimepiga blunder. Na unajua nilitoka Tusker vile nimekuambia, mi sipendi kuishi for the sake of kuishi. So nikiwa Tusker, apparently what had happened, nilikuwa a very key player kwa team.
Eh. Aha.
Yes. Very key player. So nikajua nimepiga blunder. So nikashindwa nitaconvince hawa majamaa aje wanipatie release. Ndio contract imeisha.
Oh, ehe.
Lakini nitawaconvince aje kwa sababu I know how much walikuwa wananitegemea.
Aha. Aha. Okay.
Yes. So nikawa mzee nimeishiwa nguvu, sijui nitawa approach aje wanipatie release niishie. So nikagather gather ka nguvu. So siku moja nikaenda kwa ofisi. So nikaambia coach, coach mazee,
Ghost.
Walikuwa na itwaje huyu team manager Origi.
Gani?
Team manager Origi, unamjua yeye alikuwa rafiki ya coach Ghost sana. Walikuwa yani wanapatana sana.
Oh,
So huyo Uncle Arnold.
mshika.
Yeah.
Namsahau jina, Ehe.
Yes. So nikakutana nao nikamwambia mazee, kuna opportunity nimepata, so nilikuwa naomba kama naweza pata release. Coach akaniambia, "Charles, that's not possible. It's not possible." Kamwambia coach, lakini sasa shida coach, washa nipatia mpaka down payment.
Ehe.
Hey, coach akalia mazee, "No problem Charles. No, no, you can't go now." Kamwambia coach, unfortunately I'm not that kind of player. Najua wachezaji wako na hizo tabia za unaenda mahali mzee unapigwa ka down payment kako unaingia mitini.
Una lost, Aha.
Wengi sana wameibia matimu hivyo hivyo. Juu umerudi huku mambo ikakuwa ngumu.
Aha.
Ukasema si washanipatia ikakunywa maji hivyo hivyo.
Ehe.
So nikaambia coach, mazee, lakini coach, mimi si player wa hiyo type. Mi si mtu mazee wa nikule do ya mtu alafu alafu mazee niingie gizani.
Eh, ni lost.
Mazee hata kama hata nipata mimi sitakuwa na amani.
Eh, true.
Sitakuwa na amani. Ghost akakataa kabisa. Hiyo kitu by the way ilikuja ikatuletea shida kidogo na Ghost mimi because coach alifeel ni kama sikumsikiza.
Oh.
Na ni kwa sababu mimi I was standing on the party ya mazee, mimi si mtape. Mi si tapeli mazee.
Eh.
Hakuna vile nitakula do ya na mimi niliporudi na hiyo do, mimi nishaiweka kwa job.
Ushaanza kujenga kitu huko.
Mimi nishaiweka kwa job sasa mzee, mi pesa yenyewe nishatumia, alafu sasa nikose kurudi huko bila kuwapatia services.
Eh.
Niko na hapana. So nilitoka Tusker bila permission ya hawa majamaa.
Release. Oh, hawakubless ukienda.
Yeah, but contract yangu ilikuwa yeah, bila blessings zao.
Okay.
Yeah, simply because they didn't want me to go kwa sababu I was key in the team.
Eh. Hawako wanaongea na do, in terms of money. Tusker.
Sasa si nisha sign huko.
Ah, si kama wewe ni aje umesaini umekupea do ngapi? Sisi tunarudisha.
Kocha hata hakutaka kusikia hiyo story. Ati ya hakutaka kusikia hata story ya.
Eh.
Mimi aliniambia tu no, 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 it's not possible. So mimi nikawa inani disturb mazee, I'm like, hey, nitakula hii pesa yenyewe alafu nikose kurudi Rwanda. So what happened? Mimi siku moja nikaamua tu mzee, nikapanga vitu zangu nikaishia.
Ukarudi Rwanda.
Nikarudi Rwanda. So apparently it took long. So wale majamaa huko wanaulizana, mzee na huyu kijana wetu ameenda wapi? Mafans sasa tayari nilikuwa darling wa mafans.
Hatumuoni, hayuko grao, ehe.
So mzee hawanioni, unashindwa huyu kijana ameenda wapi? So si official anamwambia kijana alienda kufanya clearance huko alafu akaa. So kitu ili happen nilipomaliza siku moja nikarudi. Sasa mimi si nilikuwa najua ile kushika nimeshika wale mafans. Mazee kumbe wananingojaga siku zote wanashindwa huyu kijana yuko wapi?
Ehe.
Nakwambia siku nilirudi hivi
Ehe.
ile grao, so mimi nilikuwa najua tayari ni mimi ni player wa mafans.
Ehe.
So tulikuwa na team nini ya club bus.
Ehe.
So club bus ilipotufikisha tizi pale, ilikuwa na park mahali, mimi sikushuka cause najua reaction ya wale mafans.
Ehe. Ehe. Wako hapo wanangojea uko.
Wanangoja tu mimi sikushuka, mimi nikabaki. Sasa sijui hii blunder nafanya hii tena kutoka wa mwisho, sasa hata ndio itakuwa worse zaidi.
Ehe.
Hata afadhali ningetoka na wengine nijifiche fiche hapo ndani.
Oh, ujifiche fiche. Ehe.
So mimi sasa bado ile naogopa ile kutoka. So finally tizi niko na tizi karibu inaanza, nikaamua kushuka.
Kwani wase bado wako kwa hii basi bado wamesimama hapo?
Nani hao?
Mafan.
Mafans wamezunguka grao, si wamekuja kuona tizi.
Oh, ndio nasema sasa huku kwa basi sasa hawaja kuwa
Nimejificha, nilikuwa nimejificha huko kwa basi, hakuna mtu ameniona.
eh. Ehe. Ehe.
Si nilikuwa najua tu, yani hawa majamaa nimewashika ile design, hawezi taka kitu ni happen.
Ehe. Ehe.
So kumbe hizo siku zote wamekuaga tu wananingoja. So players washafika huko wanapiga singi, wanapiga singi. Mazee wamefurahi. So niliposhuka kutoka kwa hiyo basi, kelele ilikuwa kwa hiyo stadi mpaka players wote walisimama, walifikiri pengine kuna kitu ingine, kuna shida imetokea.
Kuna noma.
Mzee wakiangalia wakishikanisha vizuri, kumbe ni mimi mafans wanashabikia ati juu nimerudi.
Eh. Ehe. Walai.
So hizo ndio shida tulikuwa tunajiletea.
What?
Ah, huyu ametoka tu Kenya amekuja amechukua mashabiki wote. Mzee unajua Goma si mbali.
Eh.
Goma huyu sasa anataka kujifanyia ndio star hapa.
Ehe.
Unajua Goma ndio waganga wengi wako huko.
Eh, nasikia wako Goma wengi sana.
So pale Rwanda mzee, ukiona vitu zimeharibika haribika, mchezaji anapoteaga tu kama siku 2 hivi, siku 3.
Ehe.
Mzee akirudi kuna vitu zingine zinaanza tu kuhappen kwa team.
Ehe. Oh.
So si hao machali, so apparently that is what happened. So nikawa hao wachezaji mazee wanasikia vibaya, wanaona kijana ni mgeni tu hapa.
Ehe.
Na pia kijana mdogo huyu hapa anatuchukuliaje mashabiki wote?
Ehe.
Something that is not, anyway, pia ni ushamba, let me just say that.
Ehe.
Okay, maybe unaweza sikia vibaya, lakini sasa isifike mpaka sasa tunaenda
Ifike mpaka unataka kuzima nyota. Eh.
unamwendea kwa mganga mazee.
Eh, bazee. Eh.
So it's yeah, so kuna yani hizo, so it's true vile ulikuwa unasema. Rwanda niliangalia vitu zingine mpaka nikaanza kujiuliza sasa huu si ni ushamba huu? Yes, ndio you can feel bad, it's like hey, ningependa mimi ndio ningekuwa mafans wanapenda vile wanapenda huyu kijana. But sasa to the extent ya wewe kuendea mtu kwa mganga mzee, so that is what happened.
Oh. Mpaka sasa unataka kuua. Uliripoti?
Ulienda ukaripoti hiyo scenario ama uliamua tu kuenda?
Si nilikwambia nilikuwa na terminate contract kwa sababu now apart from sasa si hiyo ilikuwa tu ni part of sasa si apart from that.
Ehe.
So kumbe mimi sijuagi, kumbe hii wivi yote ya vijana au nini hao wachezaji wenzangu, kumbe wananiendea kwa waganga huku,
Ehe. Ehe. Oh.
wanafanya fanya hizo vitu zao.
Okay.
So kuna sasa sisi tukaendelea tu tunapiga.
Aha.
By then nilikuwa na nani, Josiah.
Ehe.
Josiah alikuja huko pia Ugo.
Ehe, Josiah Ugo, ehe.
Yeah, tulicheza naye Rayon Sports.
Mhm.
I remember your first season.
Mhm.
Yeah, so si tukaendelea tu kucheza, tukaendelea kucheza. So from hiyo ya grao, but I could see, so unajua tu kama watu wanakusikilia vibaya, you can see it.
Mhm. Mhm.
Wanaona mbona si mimi?
Mhm.
But ni kwa sababu ya quality, nimesema ndio ilikuwa inatuletea pia maadui, but are you supposed to apologize for being competitive?
Ehe.
You can't. We piga shughuli yako vile unapiga.
You can't. Kila mtu afanye yake.
Vile watu watadeal nayo, it's up to them na Mungu wetu.
Hiyo ni yao. Yeah.
Yeah, so mimi niliendelea tu na shughuli, so tunapiga magame. So kutoka kwa hiyo ikawa ni tukienda hivi game, mganga amekuja camp, mazee mnaingizwa room fulani, watu sijui wanaoshua na vitu gani huko.
Aha.
Apart from hiyo, kuna zingine walikuwa wanapewa, watu wanaweka kwa socks.
Ehe.
So mimi siku ya kwanza
Mhm.
nini aerial nilikuwa nimevuta juu sana. So siku ya kwanza, so tunaenda game, so ikawa kabla watu waende kwa basi, unaambiwa kila mtu lazima apitie pale kwa ile room.
Mhm.
Nika raise eyebrows.
Oh. Ehe.
Hey. So what I decided to do, nikaenda mpaka hapo, lakini sikuingia ndani, so nikasimama.
Mhm. Mhm.
So nikapata captains wawili walikuwa hapo, so wakaniambia ingia. Nikamwambia kuna nini huko ndani? Sema we ingia tu. Nikamwambia no, kuingia siingi, niambieni what is happening hapo ndani.
Mhm. Ehe.
Wakaniambia we ingia, tutashughulikia. Nikamwambia my friends, mimi I'm saved and I don't practice this.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mimi na Mungu wangu.
Mhm.
Wakaniambia hata sisi tunaamini Mungu.
Ehe.
Nikamwambia na wakaniambia unajua hata Mungu anasaidiaga mwenye anajisaidia.
Mhm. Ehe.
Nikamwambia mmesema ukweli, lakini sasa utajisaidia kwa kutumia mganga.
Aha.
Nikienda mazoezi nimejisaidia, so mimi nitajisaidia hivyo.
Oh, yeah, true. Mhm.
Na nikageuka nikaingia kwa team bus tukaenda game.
Mhm.
Collins
Mhm.
so Collins, so zile vitu pia zile wanapeana, nikawaambia sorry, hizo siwezi chukua.
Mhm. Mhm.
So jamaa yangu na yeye huku yeye anachukua bana.
Mhm. Mhm.
So akakaa, nikamuuliza, bro, we don't you think unapatia watu a different impression?
Mhm.
Ati ah, Chale, mi nazichukua tu lakini siwezi tumia.
Mhm.
Mwambia the moment unazichukua unawaambia kwamba mimi ni mmoja wenu kwa hii shughuli.
Mhm.
So that is what used to happen. So yeye ana pretend anasema kwamba anazichukua lakini hazitumii. Na I'm not sure because sikuwa namfuatilia, but hiyo ndio vile alikuwa anasema.
Mhm.
Nikamwambia mzee, wachana na hii maisha.
Mhm.
Apparently history ya Rwanda kule kutembea, nilikuwa nimetembea tembea pale, pia haikuwa ni nzuri sana, ilikuwa inatuma picture nzuri.
Mhm. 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 Mhm.
Because ukienda pale Rwanda uende utembee zile memorial centers zao, hautakuwa na amani ukikaa kwa hiyo nchi.
Mhm. Kumbe ni kweli.
Ukiangalia ile history yao, kuna vituko fulani walifanyianaga huko. Siku ile nilitoka kwa hiyo memorial center,
Aha. Ulienda gani ile ya church yenye wasee walichomewa kwa church?
Gisozi.
Ehe.
Sasa si kwa hiyo center ndio ziko hizo video zote. Alafu na maskulls skulls za watu unaona huko ndani zimewekwa kwa museum.
Oh, okay. Yeah.
So mi niliendaga hiyo nini mara, I think mara mbili.
Aha.
So kidogo psychologically na kuaffect. Unashindwa yani hawa. Sasa kuna ile ilini affect sana, walichukuaga shoka, one of those videos jika ushaiziona.
Si nimeona nini Hotel Rwanda, nimeona nini ehe.
Hey, hiyo Hotel Rwanda hata hawakuonesha hiyo ya mtoto.
Wasema ile ya nani inaitwaje, kuna zilikuwa zitoka season, nini movie mbili.
Jamaa walichukua shoka. Okay. Ndio.
Ehe.
So kuna ile iko kwa hizo video zao, mazee mwanaume amechukua tu shoka vizuri,
Usiseme sana, nimeikumbuka, nimeikumbuka.
ametisha kwa shoka, yani kwa kichwa ya mtoi mdogo. So nikaambia Collins, hawa watu mzee, history yao mzee, kama anaweza kukosa roho, anapitisha shoka kwa kichwa ya mtoto mdogo.
Nimeikumbuka.
Mazee, unajua kuna ile hata huruma.
Aha.
Unashangaa mtu anatoa wapi nguvu ya mtoto mdogo. Nikamwambia hawa nini hawezi kufanyia?
Ehe.
Ni nini hawezi kufanyia? Walikuwa wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe. What about you? Wewe ni stranger hapa, wewe ni foreigner.
Mhm. Mm. Mhm.
Ati juu tu tumekuja kutengeza, ati tumetengeza jina hapa kidogo, kitu si hatujaitisha, ni ball tu tunacheza. So wanaanza kutafuta maneno, mzee. So mimi ilifika mahali kwa first 11 ya team ikawa mimi ndio situmiagi hizo vitu. So ikawa things are escalating from one to another, one to another. Ikafika time coach anaanza kuni victimize. Anaona sio kijana hataki kutumia hizi dawa zetu. So kaa huko nje, utaingia second half. So wakati ilianza hivyo ndio nikaenda kwa ofisi nikamwambia, nao naomba tufanye kitu kimoja, it's either terminate contract ama muongee na coach, mumwambie huyu kijana hii si faith yake, he doesn't practice hizi vitu zenu. Si hao wakaanza kucheka, nikamwambia huku hiyo ni kawaida, nikamwambia ni kawaida kwenu, mimi am a Christian, I don't practice these things. So nikamwambia, wakaniambia kijana, wewe hakuna mali unaenda, coach ndiye ataenda, wewe hauendi mahali popote. Nikamwambia mwezi fukuza coach kwa sababu ya mchezaji mmoja. Nikawaambia hivyo. Wakaniambia kijana, sasa unajua wao walikuwa wanajua vile nimeshika mafans. Walikuwa wanajua vile mafans wananipenda.
Wanajua watawakoroga mbaya.
Nikitoka tu ati kwa sababu ya hiyo reason, wanajua mafans wala walikuwa wanajua they are working on behalf of these fans.
Yeah.
So nikawa mimi hizo vitu situmiagi. So coach akaanzaga kuni victimize. Ah, huyu kijana, huyu kijana. Sasa wachana na hiyo. So ikafika mahali sasa zile vitu zao mzee. Yes, mimi ni staunch Christian and I pray. Lakini kuna vitu zingine Mungu pia anakuambia, hey, it's not a matter of life and death. So nikawa mazee tukiingia tizi. Mazee mimi naumwa na goti. Kuna siku moja, sijui ka Collins ukimuuliza anaweza kumbuka. Tumeenda camp huko nje, sijui ilikuwa inaitwa Gitarama. Hizo sehemu za Rwanda, umetoka outskirts nje ya Kigali. Tumeenda camp huko. My friend, tuko camp huko, lakini mimi naumwa na nikiingia hivi grao naumwa na goti mpaka natoa machozi. Nikirudi home mazee niko tu sawa. Nikaambia Collins. Nikaambia Collins. By the way, hiyo camp ndo nilitokeaga huko. Nikaambia Collins sasa tufanye hivi eh. No, apart from hiyo ya goti, so nikawa pia unajua Rwanda wanapenda hizi nyama nyama sana, so zingine hazijapikwa vizuri.
Okay.
So nikawa nasumbuliwaga pia na hizi zinaitwagaje hizi amoebiosis kwa sababu ya not properly cooked food kule.
Amoeba.
So naumwa na tumbo huku huku naumwa na goti maze. I'm like, hey, huku sintadedia huku. Maze. So kitu ilinikata tamaa ndio nikaona hawa wanataka kutuua hapa hawa. Sasa siku moja goti tukienda tizi goti mazee inaniuma ile hujaiona. Nikirudi camp mzee ni tumbo, tumbo na mimi, tumbo na mimi. So nikaambia captains, nikaambia tafadhali pigieni coach simu, hakuwa anaishi na sisi camp. Pigieni coach simu mumwambie mazee mimi nahitaji kwenda OC. Wanirudishe Kigali niende OC. Unajua coach alikataa. Walipigia coach na huyu coach ndio huyu miongoni mwa wale watu wanatumia madawa wale wanani victimize ati juu mimi sizitumii.
Okay.
So kocha akakataa akasema hapana, iteni daktari atibie kijana wapi?
Hapa.
Na saa hizo mimi naumia. By the time doka anatoka Kigali huko kitu 3-4 hours. Na mimi naumia ile niliambia Collins, we mzee hapa, wewe unataka kubaki hapa? Collins akaniambia mimi wacha nibaki baki, nipige pige kidogo. Nikamwambia mzee mimi nimeenda.
Hivyo ndio ukajitoa.
Hivyo ndio nakwambia mimi nilitoka Rwanda. Nilirudi Kigali kwanza. Nikaenda nikatibiwa tibiwa kidogo kivyangu tu. Nikatibiwa tibiwa kidogo mazee nikaondoka Rwanda. Sasa nikawacha jamaa yangu Collins. So kumwacha kidogo, yeye hakunisikiza. Baada ya siku chache kidogo tulikuwa tunaishi estate moja inaitwa Nyamirambo, players wengi wanaishi huko. Ukiuliza tu mtu Nyamirambo pale utaambiwa. Ah, huyu jamaa alikuwa anaokota makaratasi huko kwa estate, ni mwenda wazimu.
Mazee.
Yes. So mimi nikiambiwa
Cause wewe na yeye mlikuwa mse wa mafan.
mbaya, mbaya sana. Hey. So nilipoambiwa Collins ni mwenda wazimu nikaanza tu kucheka.
Ulijua?
Si nilimkataza, nilimwambia mzee hapa si boli inachezwa hapa. Ukienda tu pale ati sijui wewe ni star umejenga jina, so ndio kitu ilikuwa ina happen. Yes.
Okay.
So akakuwa mwenda vizuri.
Fode huu ila timu wa Sofapaka saizi alikuja akaambiwa na official, "Bwana, beba huyu ndugu yako rudishe Kenya bwana."
Fode.
Wakivuka boda ya Kenya, jamaa akarudisha sanity.
Nasikia akarudi sawa.
Yeah, so it's true.
Ulikuja ukaepa Rwanda, ukaenda UG.
So now what happened? By the time na terminate hiyo contract ya Rwanda, tulikuwa tumefungiwa na FIFA. So wachezaji wa Kenya ilikuwa huwezi move to another country.
Oh,
Unakumbuka hiyo time tumekuwa na makesi kesi.
Okay. Oh,
So ikabidi lazima ningoje season iishe, alafu ndio niende Villa. So sikawa imeleftiwa. So nilirudi nikatulia hapo Busia, ndio nikapiga piga shughuli ya ile yangu nilikuwa sijamaliza vizuri ya hao, nikamaliza, basi ndio nikaingia AC Sports Club Villa.
Oh, Ukaingia AC. Unataka kusema AC Villa pia walikuwa wanalipa poa?
Si unajua sasa nilikuja pale ni pro. Yeah, but of course si kulipa poa in terms of do compared na kule nje. But compared na standard zetu za hapa it wasn't bad.
Okay.
Yeah. So because season moja mzima.
Ulikaa for how long pale? Okay.
206 yote nilipiga Villa.
Ukaachieve nao kwa hao ndio walikuwa ligi walikuwa wanabeba ama time ukiwa nao kubeba nao kitu?
No, nani Police. Police hiyo time walikuwa strong sana, eh?
Okay.
Police ndio walikuwa strong sana. So hiyo ndio ili happen. So nikamaliza season moja nao ndio nikawa, but pia kuna, unajua nikienda kucheza pro football nilikuwa nataka level ambayo ni kubwa kushinda, especially in terms of everything, player welfare and everything.
Oh, ya home. Okay.
So but apparently kule pia pesa tamu ilikuwa ni signing fee.
UG. Oh, walitoa pia signing on fee fiti.
Yeah, walitoa. So ukikam kwa hizi vitu zingine, hizi ma allowance, mshahara, unajua wanakulipa na doa ya huko au kwao. Ukisikia unalipwa half a million, mzee, wanaona wako na wao huko kwao wako na domob.
Oh. Ah, pesa kidogo sana.
Sasa wewe unajua all the obvious, lazima upige conversion.
Wewe unatoka London.
Ukipiga conversion,
Do ya fala sana.
kasema hapa hapa mzee, hapa zi. So ndio nikapata hizo saa, nikapata tayari opportunity. So I think it pays kuwa pia faithful kwa God, because God alikuwa analeta tu hizo opportunities, anaona vile nimevumilia and everything.
Okay. Haukuwa na msee wa kukupigania.
Imagine, imagine, sikuwa na agent.
Ni wewe tu unaja, hukuwa na agent.
Mi pro zangu zote, by the way, hazikufanywa na agent.
Wewe ulijipataje Oman?
Oman, kuna jamaa anaitwa Vitalis Owuor, alikuwa Tusker, nasikia alichezea hata national team hizo miaka zao kwa nyuma, alipigaga Oman karibu sijui seasons 10.
Ah.
Yeah.
Kuna Mkenya amepiga.
Yes. So nakumbuka group ya kina Frezi Ochieng wakipigaga huko Oman. So ndio Vitalis pia alikuwaga huko. So huyo jamaa ndio si unajua uzuri wa kuwa competitive pia, eh? So yeye alikuwa amepiga huko. Siku moja kuna beshte yangu fulani anaitwa Fred Odhiambo, eh? Tunaenda naye church, so ni ma cousins. So ndio akaambia huyo jamaa, "Maze, kuna beshte yangu hapa na huyu kijana anajua ball. Huyu kijana si umpeleke maze ile klabu ulikuwa." Ah, huyo jamaa akaniambia, akamwambia, "Hebu mwambie alete nini zake za national team and everything." Na huko mzee, ukikwaga tu umepiga national team kwanza huko, hot cake mbaya.
Caps.
Hata bargaining power inakuwa juu. So that is what happened. So nilipompatia hivi, akaona hii profile hii. Ah, huyu ataenda.
Okay.
So alipochukua hiyo profile, apparently mimi nilikuwa naenda huko hata kaa tayari mzee, mi sijui, mi nisha mpaka contract niko nayo already.
Oh.
Kwa sababu tu ile profile ya profile wanaona performance yako and everything.
Ehe, umepiga wapi na wapi?
So it was through ya jamaa anaitwa Vitalis Owuor.
Na huko pia kulikuwa na signing on fee?
Now apparently hiyo signing on fee huyu jamaa ndiye alipewa.
Oh, mwenye alikupeleka.
So sasa inafaga huyo mwenye amepewa yeye ndio akukanjie.
Ashe na wewe. So yeye alipewa kama agent, kama agent fee.
Yes, bas, yes.
Okay.
Yes, so hiyo ndio ili happen.
Lakini salary ikawa fiti.
Ilikuwa poa, welfare huko ni nzuri. So a lot of things, facilities poa. Huko nilienjoy ball sana.
But hukukaa sana.
Nilipiga seasons mbili.
Season 2.
Nilipiga seasons mbili.
Ungepiga 10 kaa yeye.
Watu wengi walikuwa wananiambia hivyo. Apparently nilikosana nao majamaa, nilikosana na timu yangu kwa sababu same thing nilikwambia, mimi napenda kuwa competitive. Nilipopiga season ya kwanza, hata kabla nimalize, nilikuwa known hiyo country ile mbaya. Kwa sababu nilikuwa naenda, unaenda game Waarabu wamekuzunguka, tunashindwa hawa ni nini hawa?
Kwa sababu wewe unajua wewe ni mdogo, alafu tena unadu ni wonders, alafu watu ni watu ni
Yes. Alafu sasa quality, now that is it. Yes. So kila time umezungukwa tu na watu, nashindwa kwani watu wanataka nini? Kumbe mzee mimi si because unajua mainly ni Arabic, eh? Arabic. Kumbe mzee hao magazeti, publicity ya media tu. Kumbe washajua kuna city moja mazee, club fulani inaitwa Al Hilal, kuna kijana fulani hivyo tu. So kila time wananisumbua, wewe pia wajui English poa. You where where? Yeah, kubambanya bambanya tu. You where where? Nilikuwa naambia I come from Kenya. Sema you Kenya? La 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 la. You no Kenya. Asema Kenya wananifanyia hivi.
Running, watu wanajua sisi ni kukimbia.
Asema nyinyi wa Kenya tunawajua na mbio nyinyi. Anasema you enter Brazil. Walikuwa wanajua mimi natoka Brazil kwa sababu ya style of play. Yeah. So what happened, hata kabla nimalize season ya kwanza, so nilikuwa na jina kubwa sana hiyo country. So ikawa same thing again. So teams kubwa kubwa zinakutafuta. Hey, machali wangu mzee wamekataa. Hawauzi, we are not selling. Yeah. Wamekataa. Mzee na wakanifinyia hivyo seasons mbili zote.
Aongezi do.
Hawataki utoke.
Oh.
Yeah.
Na sio na negotiate wakatae na pesa.
Si ndio sasa nakwambia, hawataki do, hawataki ati nichezee timu ingine. Unajua Waarabu pia sad to say, eh? Ukipata Mwarabu roho nzuri, ni roho nzuri kweli. Ukipata roho chafu pia ni to the extreme.
Wasema chafu kabisa.
Wako hivyo by the way. Yes, to the extreme. Ah, walikataa kabisa, hawaniuzi. Yeah. So I think pia nika develop some problems now. Mama jamaa vipi hawa? Simchukue pesa ba. Ni biashara tu.
Ama wakuongezee.
Hey, chukue, no, of course kuongeza waliongeza do. Lakini hawakuniongeza kama ile najua ningepewa na hizi clubs zilikuwa zinani demand.
Walikuongezea? Oh, hiyo. Okay.
Unaona? Eh. So alafu pia nilipopiga hiyo season ya pili nikirudi Kenya, ile ni mapumzikoni ndio nikasema wacha nisaidie Posta kidogo. Posta nao wakanipatia job. Unaona?
Oh,
Posta wakanipatia job. So si mimi bado nangoja deal yangu ile ingine ikawa inachelewa ya kurudi huko. Kwa ilikuwa nafanya niende club ingine, so ikawa inachelewa. Ah, so tunajua kama unangojaga utakaa tu. So si mimi nikawa naendelea na Posta. So kuendelea na Posta kidogo, AFC nao pia wamerudi. Lakini na package poa.
Hiyo si tabia Mumias.
Eh, sasa ndio hiyo sasa tumefika kwa Mumias. Sasa na package poa. Ah. Unajua huku nje ya nchi watu tamani kwenda kucheza huko nje ya nchi kama hujaenda nje ya nchi. Ya, lakini kama umeenda hizi nchi za nje, umeenda umework huko kona conditions, alafu uanze kucompare advantages na disadvantages za kuwork home, utaamua ucheze home. Especially kama una vitu zako mob zile zenye unafanya. Na that was me now. Mimi nilikuwa na vitu mob zile na mimi napendaga, sipendi kuweka mayai yangu yote kwa kikapu kimoja. Napenda kuwa creative, innovative. So nikicheza ball kuna vitu zingine mimi hufanya. Kwa sababu na understand hii industry yetu. Football is a short career. So wewe take advantage. Whatever you are getting out of football, invest in other ventures. So when I came back, so hizo ndio vitu nilikuwa nafanya. Na pia apparently one of the reasons nilifanya pia nisitake kutoka hiyo time, when I came back kuna project nilikuwa nafanya huko mahali naishi saa hizi. So hiyo project, hii Kenya yetu iko na, sijui kama ni Kenya pekee ama ni kote kote, iko na manyangumi wengine mazee, au mzee kama huko karibu mazee wanakuibia tu vile wanataka.
Oh, yeah.
Wanakuibia kweli kweli. Unaona? So nikaamua acha ni focus kwa hiyo project niweze kuimaliza. So by the time namaliza tayari opportunity FC nilikuwa nalipwa poa. So nikicompare na kurudi hivyo na mimi niunganishe hiyo all that I was getting out of Leopards na niunganishe na hizo vitu zangu zingine za kando kando, I was comfortable.
Na pia kuna kitu una manage.
Yes. So I was comfortable. So ndio nikaona. So watu wengi sana waliniambia hiyo kitu umeniambia. Wananiambia mazee ungepiga hata seasons 10, jua ni competitive.
Oh. Oh, yeah. 'Cause kama huku kama unatoa do na kila season nasikia huko Arabu kila season kanapanda na kanapanda vizuri.
Ambia tu. Bas. Yeah, kabisa. Yes.
Lakini nimekuelewa kama uko unataka utoke pia, unataka growth pia inakuwa noma.
So hiyo ndio ili happen. So by the time Mumias wanakam, tulikuwa tunalipwa poa. Na wacha tu kulipwa mshahara. Unajua hapa FC Leopards kuna time tulikuwa tunalipwa between 20 to 25,000 allowance.
Nakumbuka nilikuwa nasikia, lakini kuna time hapo mnalipwa pesa yote, lakini wakati wa KUCCPS mko juu ya table huko na point 9 bana, alafu mkalusi hamkubeba pia nyinyi.
Na si ndio hiyo hiyo time ya KUCCPS? Si ndio hiyo time ya KUCCPS?
Sasa kwa nini hamkubeba na pesa mingi, pesa mko nayo?
Kuna blunder tulipiga.
Time ya KUCCPS mazee mko juu huko.
Pesa inakujaga na changamoto zake.
Bro. Bro. Wewe
Kuna blunder mahali zilifanyika. Kuna game moja tulicheza na Western Stima pale Nakuru, tukapoteza hiyo game. Kuna game tukaenda tukivunjiwa unbeaten yetu. Unajua tulipiga 20 how many matches unbeaten?
KUCCPS alipiga matches most unbeaten. Mimi nakumbuka.
23 matches unbeaten.
Imagine.
Ikavunjiwa na Tusker, tulipeleka game Mombasa. Yes. Na though nakumbuka hiyo game pia majority of us tulikuwa out injured, including mimi na Kinje tulikuwa nje tumeumia.
Lakini nimekumbuka
So hiyo game tulikuwa hata hatuna midfield. Midfield alikuwa Mangoli peke yake. Ah, wengine nakumbuka hiyo game hata Alan Wanga alichezeshwa midfield. Alikuwa kati ya Alan Wanga ama Mike Baraza walipigishwa midfield.
Nakumbuka hiyo season. Oh,
Ndio unbeaten yetu ikavunjiwa huko.
Kuna time mlikuwa wewe na Kinje mlikuwa nje.
Yeah, tulikuwa tumeumia. Ah, mimi nilikuwa mgonjwa, Kinje ndiye alikuwa ameumia.
Aha. Ehe.
Yes.
Na mlikuwa na kuna ule MTZ mwingine alikuwa anacheza fullback, huyo alikuja akasainiwa FC. Alikutonga aje, nasikia pia alikuja akachizi au sijui nani.
Ndio huyo. Anaitwa Rajabu.
Alikuwa anapanda mzee.
Rajab. Sana alikuwa mchezaji mzuri. Lakini huyo
Na pia mkaleta huu pia ni mgonjwa huu wa Mombasa. Huu alitoka Posta. Abdalla.
Mombasa Abdalla Juma ya.
Ah, mazee unaona hiyo ndio time mimi, hiyo ndio time sasa ndio time mimi nimeenjoy kuwatch FC.
Yeah. Bas. No, tulikuwa na timu nzuri. Yeah.
Tukafunga gor nani Baraza akifunga gor Nyayo.
Yes.
Wakumbuka?
Mike
Mike Baraza kuna time tupiga gor mbili tatu Nyayo.
tatu. Hiyo na si mimi nilifunga bao la kwanza.
Unakumbuka?
Sawa. Nilifunga bao la kwanza, Mike akafunga la pili, Loron Tumba akafunga la tatu.
Hiyo time.
Lakini hizo tatu tumewapiga mara kadhaa, si hata hii ya mwisho pia tukitokaga huko Sudan pia tuliwapiga tatu.
Oh,
Kelly akifunga bao la kwanza, mimi nikafunga la pili tena, Mangoli akafunga la tatu.
Oh, Jacob Kelly, Aha. Ehe, nakumbuka.
Yeah, hiyo game nakumbuka hata nikipewa, kuna zawadi nilipewa na DStv ya man of the match ya.
Oh, man of the match. Sasa hebu niambie kwa nini hii time hatukuweza beba ligi hiyo time? Ilikuwa 2013 na 2012 hapo.
Sina kwambia ni hizo yes, ndio hizo blunder. Kuna a few around three matches tulipiga blunder na hizo games, hizo points zikatutoka hivyo hivyo.
Okay. Because tulikuwa na massive talent.
Yes, it's true. And everybody knew we tulileta tu mizaha mizaha hapo kidogo tukapoteza tu hivyo hivyo.
Okay.
Yes. Yeah, but tulikuwa na timu nzuri nzuri sana.
Yeah, maze nakumbuka.
Nzuri sana. Yes.
Outside football nikakuja nikakuona na Mombasa Elite.
Si uliniona na Mombasa Elite? I'm still with Mombasa Elite because mimi ndio sporting director wao.
Oh. Okay, bado uko na sasa mimi nifikia tu ilikuwa.
That's why unioni Nairobi sana.
Okay.
Because I'm mainly based in I think hata nani alipokuwa ananiongelesha juzi, anaitwaje huyu mwenzako?
Oh, Diana.
Yeah, when Diana talked to me I was in Mombasa.
Okay.
Nikamwambia I'm sorry, kupanga na wewe it's a bit tricky. We can only talk kama niko Nairobi.
Okay. Okay.
So ndo nikamwambia asubiri nikifika Nairobi ndio tunaweza panga.
Okay.
So nimekuwa na Mombasa Elite tangu 2022.
Aha.
Yeah. So I'm the sporting director.
Aha.
So tuko kwa factory saizi, tuko production.
Aha.
So kutengeza the next crop of football players, wale wa kutake over from us.
Aha. Mulianza na psych fulani hivi. What happened? What changed?
This is what happened, eh? Mombasa Elite is in existence. So what happened hiyo time tulikuwa tunacheza National Super League, but tulikuwa tumepewa hiyo slot na Magongo, kitambo ilikuwa inaitwa Magongo Rangers.
Ehe.
Magongo Rangers ikaja ikawa Modern Coast Rangers.
Ehe, ehe.
So hao ndio walikuwa wametupatia hiyo slot.
Ehe, no. Aha.
So tukapiga season ya kwanza, season ya pili, so season ya tatu, unajua Mombasa ni Mombasa, eh? Maneno yapungui, eh?
Leo.
So ikawa kuna too many issues, eh?
Aha.
So majamaa wakawa wanasema, "Mazee, we want our position back." So niko na jamaa yangu ule tunawak naye, nikamwambia, "My friend, I'm not ready to get into this football politics na hizi wars and all that. Eh. Wanataka hiyo nafasi, let's give them back the hiyo nafasi.
Oh, mkawarudishia.
So tukawarudishia.
Oh.
So ndio hii tukapatia hii Mombasa United saizi.
Okay. Okay.
Hii ambayo Selebwa iko kule.
Ehe.
So ndio tukawapatia.
Kwa hivyo si ati, kwa hivyo ni Rango ndio jifanya nyinyi mkashuka chini.
Hatukushuka, si we just gave them the
Eh, ndio nasema sasa hizi mnacheza Div 1. Nini wanacheza Div 1?
No.
Eh?
So si unajua Mombasa Elite ni it's a production ama a development side, more of an academy, yeah?
Aha. Yeah, nakumbuka eh.
Hata tukipiga NSL, cause look at the players tulikuwa tunachukua.
Yeah. Nakumbuka.
Sisi, we were going for young players.
Owen,
Wale wa hii group ya kina Rambo.
Rambo.
Yes, Rambo si ni mtu wako Kibich.
Kuna huyu kijana nakumbuka Rambo, Owen, nakumbuka Shuma.
Hey. Akina Sharif, Owen, akina Shuma, Shuma, kuna Tegisi,
Mazee, wewe angalia hiyo product ulikuwa nayo mzee.
hao wote niliwatoa, and not many people believed in those guys.
Unaona Moshe Shuma vitu anafanya Zambia?
Unaona? Not many people believed in them. So in fact, nilikuwa natusiwa sana.
Angalia Rambo. Angalia Owen.
Kwanza Rambo alikataliwa huko Mombasa na wenzangu wale ambao nilikuwa na work nao.
Ehe.
Wakasema huyu kijana hajui boli. So nilipoulizwa na mwenzangu akaniambia, nimeambiwa kuna huyu kijana tumechukua Rambo, lakini wale majamaa wanasema yuko poa. Nikamwambia wanasema yuko poa. Nikamwambia si I'm the one in charge of the boys. Wachaneni nao.
Ehe.
I know what to do.
Aha.
Yes. Kwambia tu I know what to do with them.
Aha.
So tukaanza kubuild. Unaona hao vijana saizi wako majority mali wako saizi ni place poa sana.
Aha.
Yeah. So that is what we started doing. So we produced a lot of players since then. Eh? So ndio hawa majority wengi wamecheza national team hapa.
Yeah, kweli. So Elite bado iko.
Elite ipo.
Okay.
Now what we did wakati tulipeana hiyo position, so see it's more of an academy.
Aha.
So the club is still there.
Yeah.
So saizi tumewaleta hapa chini, wanzie hapa chini.
Okay.
Yes, but we have our players wale tunaona hawa deserve, I mean level yao imepita kucheza pale chini, we are loaning them out to different clubs.
Okay. Okay.
So as we loan them out, development yetu inaendelea.
Okay, okay. Aha. Okay.
So what we do, tunaanza ku create paths for them to get out of the country.
Okay.
So hiyo ndio kitu tunafanya.
Eh, 'cause niliona mko mpaka na exchange program kwa time Irambo alienda Nigeria, iko Nigeria.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hivyo bado iko.
Hata juzi 3-4 months ago nimekuwa Nigeria, nilipeleka vijana 9.
Oh. Okay.
Hata saizi where I wanted you guys to come from, kuna wengine na prepare saizi because nilikuwa tizi, that's why unaona niko vile niko hivi.
Aha. Okay.
Nimetoka tizi.
Okay.
So kuna wale ambao na trainisha ambao very soon they are getting out of the country.
Okay. Aha. Aha. Okay. Okay. Ah, that's nice.
Yeah. So that's how we are working. So tuko na team Mombasa, and then our players wetu wako scattered all over.
Aha. Aha.
Ikifika the right time tunawaweka pamoja, we prepare them to get out. So that's what we are doing.
Okay. Okay.
Yes.
Okay, nice.
Yes.
Hiyo ni kitu poa. What's your vision with Kenyan football?
My vision in terms of what?
Growth, penye iko sahii, unataka ifike wapi?
Growth. It has to start from what we are doing.
Aha.
Lazima to develop players, players not just with talents, not just with players with the right talents, but with the right mentality.
Aha. Aha. Okay.
Kwa sababu apparently kitu ambacho kinatuumiza sana na wachezaji wetu wa Kenya, tangu nitoke kwa active football, me I think nilikaa tu, hata sikukaa straight away, because mimi nimekuwa nikicheza ball bado na mentor, na develop nikimentor.
Aha.
So I was coaching, mentoring and all that. So hawa wachezaji wetu, we are not lacking talents, as you can see. That's why unaona saa hizi wameanza kuscatter all over Europe, eh? Unaona?
Yeah.
Talents zipo, but some of these players, there is just an issue with their mentality.
Aha. Okay.
Yes. You know, when you talk about mentality, it's a whole system, yeah? Huyu mchezaji anafikiriaje?
Okay.
Huyu mchezaji maisha yake ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Okay.
Perception yake ya maisha iko aje? Perception yake ya football iko aje?
Okay.
Unaona?
Okay.
Haya, wengine wao hawana patience.
Aha.
Wengine wao wanajua kushinda wale watu ambao wanawaguide, wanawalead. So it becomes difficult for them to go far.
Okay.
Yeah, for you to get players that are patient and consistently working on themselves, inakuwa ni changamoto kidogo. Yes.
Okay.
Yes.
Okay. Okay.
So hizo ndio challenges tunapitia, but so that's why unaona we are taking a lot of time. Nitakwambia very soon, maybe siku moja nitakupigia simu nikwambie. Kuna some players saizi wale ambao na prepare, niko nao hapa.
But nimekaa nao 3 years. Saizi mwaka wa nne ndiye ana prepare kwenda Europe. Yes. It takes patience, resilience. Otherwise, it's a bit sad, eh? Do you know how I gave out a Rambo to Tusker?
Niambie.
Rambo, this is what happened.
Aha.
Na Nigeria tuko na sister club yetu. Tuko na sister club yetu pale Nigeria. That's why unaona si hutuma wachezaji wetu tukitaka wachezaji wa Nigeria wanajua biashara ya football, eh? So wako focused mbaya. So exchange program tunawapeleka pale so that they can learn from those guys, alafu pia na football ile ya biashara. So ndio tunawapeleka pale. So tulipopeleka yeye na wenzake pale, so it was cool. Tukamtoa hapo tukampeleka Turkey. Unaona? Akaenda Turkey, hiyo club yake ilikuwa inakutana pre-season Turkey, so akapiga pre-season, kijana ka impress, so ikakuwa we are good to go. So when he came back, so ni kungojea pre-season ikianza, kijana join wenza. Hiyo period hapo katikati ndio mimi napokea simu, kijana anafaa kwenda Tusker. I'm like, ah, tulikuwa tumemaliza season. Tusker kivipi? Wewe ushapita mpaka trials wewe ni una nini club yako iko, unaenda Tusker kufanya? Jana kumbe majamaa wangu wa Kibich mazee wameingiza ingiza kijana box. Kuna doi imeiva na hapa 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 Tusker mzee tukule ido.
Okay.
Nikamwambia kijana, do this, eh? Nakupatia siku kama 3 hivi mzee, kaa chini ufikirie vizuri, then come back to me and tell me if this is what you want for yourself.
Okay.
Yes, right now. Na si vibaya kwenda Tusker, but it has to be under certain arrangement. Kama tunakupeana pale juu period yako ijafika, we give out guys on loan. So we piga pale, cause pia ni unaendelea kugrow.
Yeah.
Then time yako ikifika, toka.
Okay.
Majamaa wangu wa Tusker wakalia, loan noma.
Aha.
Loan noma. Sasa unaona shida. So nikaambia Chris, hivi ndio vile situation iko.
Okay.
Are you ready to take up this? Akasema niko ready. So that is what happened.
Ukamwachilia tu.
Opportunity yake. Yeah, Matano pia sasa ananipiga pressure, unajua ule pia nikaa baba wangu wa kimpira. Nipe kijana. But kijana wewe unaonaje? Sawa sawa.
Aha.
That's how kijana bado yuko Kenya mpaka saizi.
Okay. So sahi hayuko amko na yeye, hayuko near, you don't manage him anymore.
Kidogo tu. Wale majamaa they tied him down to a contract. So unajua ikifika hapo tena imekuwa balaa.
Okay. Ehe. Oh, nimeelewa.
Unaona? Yeah, so but ni kijana, yeah, bado naangalia how we can help him, eh?
Aha.
Yeah, because even just recently nilikuwa na discuss na majamaa wangu, we see how we can help. Yeah, because karibu hata hiyo contract anaimaliza.
Okay, nice. Okay.
Yeah, but huyo kijana saizi as we are speaking, Chris angekuwa area. Angekuwa alishaenda. Kwa sababu alikuwa tayari yuko na club. Na hiyo so baada ya hapo ashamaliza, ndio mimi napigiwa simu.
Yeah, true.
Mazee ni aje? Kijana yuko ready. Mza, what do you mean ready? Kijana amesign Tusker.
Amesign.
Yes, so unajua teams zetu pia sometimes zinafanya kazi na kuwa ngumu, eh? Watu wetu pia some of them kwa nini wanafanya hii kazi na kuwa ngumu? Ogama ameenda tu juzi. Do you know how much those guys were demanding?
Aha.
So vilabu zingine Europe wakisikia, I mean Kenya boss, Kenya na mpira wapi na wapi, unajua tu.
Kweli.
So hawa watu wanajua soko ya mpira.
Yeah, vizuri kabisa.
So kuna ile price fulani wataambiwa from a player when it comes to a player from Kenya, wakiambiwa tu hivi it's a total turn off.
Kabisa.
Wanasema tu wanakupigia tu shoti hapo.
Yeah. Speaking of that, hata kuna player nilikuwa naongea naye juzi, timu yake yako Kenya Premier League, timu yake namwambia inataka sijui pesa.
Yes. Yes.
Nikamwambia bro, kwenda Europe unaendanga huko free. Wewe ndio upambanie huko, ambia hii timu yako uende upambanie huko.
Yes.
Ndio sasa ukitoka kwa hiyo timu ukienda timu nyingine, jina umemake, umake jina hapa.
Yes.
Unaenda kuijengea huko.
Yeah, so vilabu zetu sometimes tuna develop hao wachezaji ama jamaa sometimes Ningependa at least tuwe tunaweka interest zao wachezaji mbele pia. Of course, yeah, of course club pia inafanya biashara, but tusiwe tunaipeleka extreme mpaka kuharibia player mazee, ile kitu ingemakia huge difference kwa maisha yake.
Most teams, they don't do that. Most teams, they don't do that. Player, career.
Tumezifanya kadhaa, I'm sorry, kuna zingine siwezi taja hapa kwa show. Zingine utashangaa, lakini ni teams kubwa kubwa hapa mzee, kwa sababu we happen to have opportunities in Europe, eh? Tuko nazo, so unapata kuna mchezaji tunataka kumtengezea and we are doing quite a lot of that. Tunamtengezea hapa mzee club. Kuna wengine hata last year walituruka bana, eh? Walituruka, tushafanya part yetu, wakatusumbua kweli, eh? Na wanajua mpaka when I came to the picture ndio wakaanza kusoften kidogo. Naambia, why are you guys doing this? Because sisi tunafanya hii kusaidia hawa players. So kuna ile heshima pia umetengeza kwa hii football ya Kenya.
Yeah.
Ndio mtu like, "Ah, Okwemba, I didn't know you are here also." Sema opportunities big ni za hawa vijana.
Yeah.
Yeah, ni zao. So sometimes tusiwe too rigid mpaka we scare away these guys.
True.
Of course pia hafai to take advantage of us, eh? But pia tusifanye iwe ni kama mbaya mpaka mchezaji anapoteza kabisa.
Yeah. Napenda we umeiongelea sana because I've experienced it so much. Mpaka unashindwa, huyu msee anapenda ball kweli.
Yeah, bana, eh?
Huyu msee anapenda ball. Yaani unataka ukae na huyu mtu hii alafu utaka kuna mtu akitoka wewe mbona si uchukue mwingine huyu at least asonge, uniache huyu mwingine ndio tukimove.
Maze kabisa.
Lakini wengi hawaoni.
Yeah, kwa sababu kuna hata mwingine nilichukua nikawapatia majamaa wangu Mathare, so nikawapatia vijana wakapiga vizuri, season kuisha. Season nyingine au hawajui kwa nini hatutaki kufanya that again. Nao wanataka tena, wanataka kubadilisha kijana sign contract tena. So my friend, tushasumbuliwa, so we know, yeah, we know why we are avoiding this.
Tena my director anacheka. Anajua.
Boss, mtu anakugeuka ni kama hata mkuwahi ongea chochote. Unaona?
You can imagine.
Kuna mwingine nilipeana huko Bandari. Sharif, unamjua?
Oh, Sharif Musa.
Majabe, huyo defender.
Oh, Majabe.
Nilimpeana huko kwanza ilikuwa ni loan deal. Ikafika kidogo mzee ikaanza kubadilishwa. Ikaanza kubadilishwa, nikamwambia kijana, kuwa chonjo.
Wanataka kijana mbona anafosiwa I extend contract na mmesikizana hivi. Why is our football like that?
Yeah, we just need to, number one, because kuna swali niliuliza muhimu sana. Ni muhimu sana. Everybody who is in football, yes, we know it's business, but tujaribu sana, let's work for football. Yani tuweke interest za football at heart kwanza.
Yeah. Okay.
Ndio haya mambo mengine yatakuja kufuata. Lakini sasa watu wakiweka, tukianza kuweka our own interests mbele, there is one thing that will suffer.
Yeah.
Na hiyo ni the sport itself.
Sure.
Ukiongea kuhusu the sport itself, wachezaji wako included.
Yeah, true.
Unaona?
Yeah.
So it's a challenge ambayo tuko nayo. Tunafaa kidogo tuache ubinafsi.
Okay.
Tuone tu how do we need to develop our football.
Yeah.
Tuanzie hapa chini. We try as much as possible, tuweke tu the right structures to develop players wetu. Then tuanza tu kuona tukisonga. Because already whatever is happening inatuonesha we are not lacking talent in this country.
Yeah. Yeah.
Nilisikia mtu alisema huko nyuma kidogo ati sijui Kenya hata ulete sijui nani mzee hakuna mahali tunaenda. It's not true.
Yeah.
We have talent.
That's not true.
So ni miundo misingi tu.
Talent iko.
Tuweke tu structures vizuri. Let's be genuine. Yeah, let's just make sure that we are developing our sport. Na ita hivi vitu zitaingiana tu.
We hope for that.
Yeah, kabisa.
Mpapa, tutaki tukuweke sana. Najua nafaa utrain.
Haina noma.
Najua uko zoezi tumekuwa interfere na wewe zoezi yako, but we appreciate so much.
Haina noma. Iko sawa. Iko sawa.
We know we look for you. We will still look for you.
No problem. Yeah, by the way, we can, because there are a lot of things we are doing. Ningependa after some time tukae chini nitakwambia how far we've gone.
We will look for you.
Because it's in terms of development and then the path ile tunataka players wetu wafuate.
We will look for you soon.
No problem.
Thank you so much.
Karibu bana.
I say hope umejienjoy. Msikia kutoka, umeona amevaa jezi ya anaenda zoezi ya ma ex Kenya International. Si ndio? Wacha pia sisi tukawatch. Tupatane kwa the next video. Manzo unajua hii journey si rahisi hivyo. So usi hate, to motivate kwa kusubscribe na kushow some love.